Yesu asifiwe, mtu wa Mungu ambaye unanisikiliza na kusalimu katika jina la Bwana. Na napenda kuchukua nafasi hii kuweza kumshukuru Mungu kwa ajili ya Ijumaa nzuri ambayo Mungu ametupa. Na kama unavyofahamu, kila Ijumaa tunakuwa na kipindi chetu cha usiku wa kubadilisha matokeo kinachotokea kabisa live hapa kwenye studio zetu za Heart of Worship Ministry, kituo kipya Mbezi Beach. Na napenda kumshukuru sana Mungu. Na kama unavyofahamu kwamba mwezi huu wa 4 ni tunatembea na kichwa kinachosema ya kwamba mimi na uzao wangu tutamiliki malango ya adui zetu. Na tumeweza kuona namna ambavyo mkono wa Mungu umekuwa mkubwa sana tangu mwezi wa 4 ambao umeanza. Kwa kweli tunamiliki malango ya adui zetu, maana tumeona uchawi unavyopigwa, nguvu za giza zinavyoondoka, magonjwa yanapona, tunaona vimbe zinaondoka, watu wanapata kazi. Tumeona mwezi wa 4 tulikuwa na ibada ya Pasaka kama unatufuatilia, tukawa na ibada ya dharura, tukawa na ibada ya madhabahu ya Ebenezeri. Mambo mengi sana Mungu anatutendea. Lakini bila kupoteza muda, napenda nikwambie kwamba Jumapili ya tarehe 23 tutakuwa na ibada hapa kwenye madhabahu zetu za Heart of Worship. Na unajua kwa mwezi huu tutakuwa na ibada ya wasichana. Kwa hiyo msichana wenzangu, popote pale unaponisikiliza, kama unatufuatilia kwenye social media zetu, naona utakuwa umefanikiwa kuona tangazo. Na mama anasimama na kichwa cha somo kinachosema njaa yangu haitasababisha anguko langu. Wasichana tunakuwa na changamoto nyingi sana, na wasichana wengi tunatamani wengine kupata ndoa, wengine ni single mothers, mnatamani mpate ndoa na watu ambao mmekuwa na watoto pamoja. Kwa hiyo mambo mengi sana yanatokea. Sasa shetani anapenda kutumia hicho kitu kama kutunyima raha, kutuletea vitu visivyofaa. Kwa hiyo mama ataenda kuzungumzia kwa habari ya njaa, na kama ulitufuatilia kwenye vipindi vyetu vya online alishazungumzia njaa, na tuliona mkono wa Mungu ulitusaidia sana changamoto nyingi tulizopitia, shetani alivyotutenda mabaya, nguvu za giza zilivyotufanyia ubaya, na watu wabaya ambao wana nguvu za giza ndani walivyotumia njaa zetu kutufanyia vitu ambavyo havikuwa vyema. Kwa hiyo msichana, popote pale unaponisikiliza, mama unataka kusimama kwa ajili ya msichana, mtoto wako wa kike labda ambaye hayuko Dar es Salaam, hatashindwa kuhudhuria kwenye ibada zetu, unaweza ukawahi kuanzia saa 3 kamili ukasimama kwa niaba yake. Kwa hiyo wote tukutane saa 3 kwenye madhabahu yetu, wasichana wote, masingle mothers wote, wamama ambao mnataka kusimama kwa ajili ya watoto wenu ambao wanakuwa, au wewe ni ulishaolewa lakini ulipitia changamoto sana kwenye mahusiano, unaweza na wewe ukaja ukawahi ukasimama kwa habari ya uzao wako. Ni kitu ambacho mimi napenda kufanya kwa ajili ya changamoto nyingi kama msichana ambazo napitia. Kwa hiyo kuanzia saa 3 kamili tutakutana hapo, lakini siku ya Jumapili hiyo hiyo tunajua wote ni siku ya ibada ambayo itakayoanza saa 7 ya juu ya mahusiano na uchumi. Na mama atasimama na somo ambacho inasema namna ya kushinda vita ya kukaribia unachotaka kukipata. Kwa kuna unajua mtu mwingine unafika kwenye mahali ambapo labda upate muujiza wako. Kuna changamoto nyingi zinatokea. Kwa unashangaa kile kitu ambacho ulikuwa unatakiwa kukipata ghafla ukipate. Mwingine unajua kabisa labda nimefanya interview yangu vizuri kabisa, yani wataniita kabisa, ghafla kuna vitu vinatokea. Kwa mama ataenda kutupitisha kwenye hiyo somo, tutajua namna gani tunaweza tukashinda vita tunapokaribia kupata vitu ambavyo tunatakiwa kupata. Lakini kabisa bila kupoteza muda, kama unavyofahamu leo ni usiku wetu wa kubadilisha matokeo. Napenda kuchukua nafasi hii kumkaribisha Minister Mocky. Mama amekwisha kufika kwenye hizi madhabahu zetu, lakini nikukumbushe kitu kingine kizuri sana. Huu mwaka 2023 tunatembea na kichwa kinachosema kwamba nitatenda mambo makubwa kwa kasi kubwa. Kwa hiyo kama unajua kuna vitu vikubwa unatamani kutenda, kuna vitu vikubwa unatamani kupata, kuna vitu vikubwa unatamani kuvifikiria, kuna vitu vikubwa unatamani kuanza, upo kwenye mwaka sahihi kabisa na kwenye madhabahu sahihi kabisa hii ya Heart of Worship Ministry. Napenda kukukaribisha, mkaribishe na mwenzako ambaye uko naye karibu, mwambie jirani yako, mwambie ndugu yako, rafiki yako kwamba Minister Mocky muda si mrefu anaenda kusema na sisi. Mama, karibu sana kwenye kipindi chetu.
Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo ametupa. Hem, tumshukuru Mungu kwanza, alafu tutaendelea na session inayofuata.
Amen.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya upendeleo wako mkubwa sana, na asante kwa namna ambavyo utasema na sisi. Asante kwa namna ambavyo utatuelekeza.
Amen.
Asante kwa namna ambavyo utabadilisha matokeo yetu.
Amen.
Chochote kilichokuwa kibaya kitageuka kuwa chema.
Amen.
Chochote ambacho kilionekana hakifai utakionyesha ulikiumba kwa namna ya tofauti.
Amen.
Na chochote Mungu ambacho kinatakiwa kubadilika usiku wa leo kitakaa sawa.
Amen.
Tunakushukuru kwa sababu tunajua wewe ni Alpha, utaanza na sisi, na wewe ni Omega, utamaliza na sisi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, amen.
Amen. Amen.
Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mungu
Amen.
kwa namna ambavyo Ametuonekania sana toka mara ya mwisho ambapo tulionana online.
Amen. Amen.
Na mara ya mwisho tulipoonana online tulikuwa tunajiandaa na ibada ya nyumba kwa nyumba.
Nyumba kwa nyumba.
Na kwa kweli utukufu wote tunamrudishia Mungu.
Aise, tunamrudishia Mungu. Ilikuwa ibada ya baraka sana mama.
Ilikuwa ibada ya baraka sana, wale ambao walihudhuria wameona, na kwa kweli shuhuda zimekuwa ni nyingi kupita kawaida, lakini pia mkono wa Bwana umekuwa ni mkubwa mno kiasi ambacho sasa imetulazimu tuwe na hekima hata shuhuda nyingine tusiposti, kwa sababu kuna kitu ukiandika hata mtu ambaye hata mfute jina itajulikana hichi kimetokea wapi.
Mno, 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 mno. Kabisa kabisa. Wapi?
Lakini itoshe kusema kwamba damu ya Yesu ilifanya kazi, na ule ulikuwa ni mwanzo wa damu ya Yesu kuendelea kufanya kazi hata kwenye ibada zingine kama ambavyo imekuwa inafanyeje, inafanya kazi kila wakati.
Inafanya kazi. Amen. Amen.
Kwa hiyo tunachukua nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya ile ibada. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kimekuja kwenye in my mind kwenye ile ibada, kuna vitu vitatu nilivyoongea haraka haraka tu, lakini pia nimeona watu wengi sana kumbe walielewa na walifanyia kazi.
Amen.
Niliongelea kuhusu shortcut tatu. Bwana Yesu asifiwe, za kuona Mungu anakujibu nini haraka.
Amen. Haraka. Amen.
Sio kila njia unaweza ukasubiria ukasubiria ukasubiria. Nilipata shuhuda nyingi sana, mtu anasema nilikuwa na changamoto hii lakini nikaweka praise songs na Mungu akafanyeje akanijibu.
Amen.
Nikaweka mwingine anasema nikaomba maombi ya rehema, mwingine nikafanya kuhusu mambo ya damu ya Yesu. Kwa hiyo vitu vyote hivyo unaona namna ambavyo vimewasaidia watu na tunamshukuru Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kama mtu alikuwa hajapata nafasi ya kusikiliza basi aende akasikilize. Siwezi nikavirudia vyote, lakini nilisema ni vizuri ni acknowledge na vitu vingine kama hivyo. Na pia kama mtu akupata nafasi ya kusikiliza session ya nyumba kwa nyumba, akasikilize.
Amen.
Akasikilize, manake kuna drama kwenye nyumba za kila aina. Nyingine mpaka sisi wenyewe hatuamini kama kweli mtu anaweza akafanya hicho ambacho anafanya nini anakifanya. Kwa hiyo hakikisha you get time, nenda kasikilize, ujue Mungu alikuwa anasemaje. Kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu aliwahudumia watoto wake na mambo mengine kama hayo, na bado anaendelea kufanyaje, kuwahudumia.
Amen. Kuwahudumia.
Kwa hiyo hata kama ulikuwa hujapata nafasi ya kusikiliza, ndio umepata nafasi hivi karibuni, nenda kasikilize.
Amen. Amen.
Do the needful, angalia kitu gani ambacho Roho Mtakatifu alikuwa anaongoza watu, na wewe nenda kakifuatilie, kakifanyie kazi. Baada hapo utaona matokeo makubwa sana.
Amen.
Lakini hii ni wiki yetu ambayo wanawake wengi wanaipenda. Ni wiki yetu nzuri kabisa ambayo inahusiana na kutakuwa na ibada ya wasichana asubuhi, lakini mchana tutakuwa na ibada ya mahusiano pamoja mahusiano na uchumi, ambavyo na kupita kwenye madhabahu mchana.
Amen. Na kupita kwenye madhabahu.
Lakini asubuhi kuna kitu kikubwa sana ambacho nataka tukijadili.
Amen.
Unapoongelea njaa, unaiongelea njaa general, lakini hamna kitu ambacho kinaudhi kama njaa iliyoko kwa wasichana.
Amen.
Yaani njaa inapeleka kwenye anguko, alafu ni kitu ambacho they just can't understand, yani hawaelewi. Sasa unajua mimi nimekaa na wewe, nimekaa na kina mam, nimekaa na kina Amelia, nawaona wasichana. Yaani naona vitu mnavyovifanya on daily basis. Kwa hiyo ninaelewa njaa ambavyo inafanyeje, inasumbua.
Inasumbua.
Sasa ni kitu ambacho kama hakitasimamiwa, njaa itakupiga in all angles.
Amen. Amen.
Sasa nitashangaa, yani nitashangaa msichana ambaye anajua anaweza kufika kwenye ibada akasingizia mvua. Anaweza kufika kwenye ibada akasingizia gari lilikuwa sijui limefanyaje. Unajua kuanzia leo Jumapili una ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Unajua kitu kingine mama Samani, nimekukatiza. Unajua saa ingine wasichana, mtu unaweza kusema utashangaa. Inawezekana labda huyo msichana hajachoka.
Hujachoka eh.
Hujachoka yeye. Lakini mimi
Alafu bado unafikiri you can do tricks. Kuna vitu nitaelezea on Sunday.
Kwa sababu yani tumefikia mahali yani mvua haiwezi kunistopisha mimi kupata nachokipata, si umri, kwa sababu mimi sio kwamba nikiloa nitayeyuka, labda mimi ni matope.
Yani umwi, umwi.
Kwa unajua nikiloa hivi kidogo nitayeyuka. Ndio maana nakwambia kuna kipindi mama tulikuwa tuna discuss, nikawa nakwambia nilikuwa natamani kuona Mungu ananifungua mpaka nikachukua udongo, nilioga kuanzia kwenye kutosi, nilijipaka, yani natafuta changamoto ya hivi vitu iko wapi.
Nakumbuka. Iko wapi?
Kwa hiyo sidhani kama mvua inaweza ikawastopisha wasichana wenzangu mama wasiweze kufika kwenye ibada.
Najaribu kusema kwa sababu mwingine, hiyo ni tabia ya kwanza ya wasichana. Tabia ya pili kususa. Wanasusa jamani.
Kabisa.
Wananisusia mimi, wakichoka kunisusia mimi, wanasusia Mungu, wakichoka kunisusia Mungu wanasusia ushers.
Wanamsusia Mungu.
Siendi usher linkanyaga, siendi usher linyima sijui kitu gani, siendi mama Mocky mwenyewe message zangu afanye nini? Mimi nimeolewa mwenzio.
Ajibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haya mapito yangu yote nilishafanyeje?
Amen. Mm.
Nilishayapita.
Mm.
Nishakuwa na bwana naweka funguo kama zinalia nkeche nkeche, leo unajua hakunioa.
Eh. Mm.
Mwingine akaja mpaka nyumbani akufanyaje?
Akuku.
Hakunioa.
Mm.
Kengine kafupi akukafanya nini? Hakukunioa.
Mm.
Jingine lile jini nilokuwa nakutana nalo pale vijana alikunioa.
Mm. Mm.
Nikapata mpaka bwana mwingine alikuwa na ukimwi. Asante Yesu akufanya nini?
Akukuoa.
Hakunioa. Lakini hivyo vitu vyote nilipita kwa pace yangu.
Mm.
Sasa unapopata mwanamke anayekuambia ukweli, ministers wengi huwaga saa nyingine hawasemi ukweli, wanataka wakurabu.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Unanielewa?
Amen.
Lakini kwa nini tunasema hivyo? Tuko kwenye kipindi kinachoitwa usiku wa kubadilisha matokeo.
Amen.
Manake chochote kibaya kilichofanyika kwako au ishara yoyote mbaya, neno la Mungu linasema nasi tutatangua ishara za nini?
Mm. Mm.
Za waongo.
Za waovu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ishara yote ya shetani ya kiongo anayokudanganya nayo, kwa nini Mungu amekuweka
Amen. Mm. Mm.
usikilize hichi kipindi?
Mm.
Kuna kitu ambacho hakipaswi kutokea kwako.
Amen.
Kuna kitu kinaitwa vita kukaribia kupata.
Mm.
Wewe unaweza ukafikiri ile sio vita, ni jambo la nini, la kawaida.
La kawaida.
No, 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 no.
Amen. Amen.
Mungu ana majina haya, anaitwa Alpha kwa na nani?
Mawili. Amen.
Omega. Hapa katikati anaitwa nani?
Omega. Hatujui.
Vita kupata waga inatokea wapi?
Katikati.
Katikati.
Amen. Mm.
Unaelewa ninachosema?
Au hapo katikati ndo anaitwa Ebeneza.
Ana majina mengi mno.
Anaitwa Yawe.
Bwana Yesu asifiwe. Ana majina mengi mno.
Amen. Mengi. Mungu wa Ibrahimu.
Aliyekufunulia hilo ni Mungu.
Mm.
Ana majina mengi hapa katikati, kwa sababu balaa linalotokea katikati sio la mchezo.
Amen. Amen. Amen.
Mahusiano mtaanza vizuri, katikati ndo unajua mwanaume kumbe shoga, katikati ndo unajua kumbe bwana baili, katikati ndo unajua nitakuoa baby, unaelewa?
Yanaanza kuvurugika. Mm. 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 Sijui nilifanya haraka.
Kumbe sio nini, sio muoaji. Kumbe unajiuza nilifanya haraka.
Mm.
Unamwangalia unagundua kumbe ana mchogo mrefu, unamwangalia unagundua kumbe ana meno mabaya.
Mm. Mm. Mm.
Hapa katikati ndio kuna shughuli. Ndio maana neno la Mungu liko so straight, linasema hivi, atakayevumilia mpaka mwisho.
Mm. Mm. Mpaka mwisho. Amen. Amen.
Mpaka nini? Mwisho ndiye atakayefanya nini?
Mwisho atakayekula mema ya nchi.
Ndio atakayeokoka na atakayekula mema ya nchi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nini kinafanya mpaka Daudi anasema sitakufa nitaishi, niasimlie matendo makuu ya Bwana?
Mm. Mm.
Kwa sababu anajua akifa ule ni mwisho wake.
Amen.
Katikati kuna matendo ya Bwana ya kuyasimlia.
Amen. Amen.
Katikati kuna matendo mabwana ya kufanya. Sasa umefunuliwa, Mungu anajifunua kama nani katikati ya safari, ndio kitakufanya utoboe usitoboe.
Amen. Mm. Amen. Amen.
Sasa hapa ndo kuna kazi.
Mm.
Umeahidiwa kazi, kazi inapeperuka.
Mm. Mm.
Umeahidiwa mtaji, mtaji unapeperuka.
Mtaji una Amen.
Sasa Mungu amempa mtumishi ufunuo gani? Kwa sababu kwenye huu mji bila ufunuo utoboi.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Unaelewa mwanangu?
Mm.
Bila ufunuo hautaenda level nini yoyote, huendi level nyingine, utabakia pale pale.
Nyingine. Mm. Mm.
Sasa wewe unapochukua pesa na afea zako au hasira zako, mwingine anasema yani sielewi kwa nini sikuja kwenye ibada ya nyumba kwa nyumba mama, bora ningekuja tu, nilikaa nyumbani na sikupata faida nini yoyote.
Mm. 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 Yoyote.
Sasa ulisusa nini?
Yaani ulikaa nyumbani unafanya nini?
Ulikaa nyumbani unafanya nini?
Labda hujachoka kukaa nyumbani mwenzangu.
Yaani hicho kitanda kila siku ndio hicho cha umelia bwana wa kwanza akakuacha, umelia bwana wa pili, hadi mtu wenyewe ukishakuona unakimbia.
Mm. Mm. Mm.
Ah, mliaji yule basi atanikandamiza leo, nitaloa overnight.
Mm. Amen. Mungu atatusaidia.
Unaelewa? Sasa ulikaa nyumbani kufanya kitu gani?
Amen. Mm.
Yaani kuna vitu vingine mtu lazima ufikie sehemu ufanye nini, maamuzi magumu.
Mm. Amen.
Unapoona mtumishi au mtu anafanikiwa kwenye karia alionayo, kuna vitu ameacha kufanya, kususa ameacha.
Mm. Mm. Mm.
Unaelewa bebe? Mimi ningetaka kususa, ningesusa mara ngapi?
Yaani mara mia au ungeshaacha kabisa unachokifanya.
Ningesusia Mungu, ningekususia hadi wewe.
Mm. Mm. Kabisa mama, maana kivita inakuwaga sio rahisi.
Unaelewa vita sio rahisi.
Mm. Amen.
Unaelewa?
Mm.
Mkitaka kuchanganyana shetani anawatumia nini? Nyinyi wenyewe na watu wako wa karibu.
Amen. Amen. Mm.
Lakini tunaposema usiku wa kubadilisha matokeo, manake leo kuna karakta lazima zipigwe.
Mm. Amen.
Kuna vitu lazima watu wafanye nini? Waache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunafanya hichi kipindi kwa sababu tunataka tufanye pre-preparation za ibada ya Jumapili.
Amen. Amen.
Wakati Mungu anatakiwa aanze kukujibu Jumapili, ataanza kukujibu leo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao watu walioahidi vitu walishaondoka kwenye maisha yao, leo watarudi.
Amen.
Usiku huu kama kuna kitu shetani aliplant ili hicho kitu kisababishe usipewe haki yako, kitaondoka.
Mm. Mm. Amen.
Hicho kitu kinasababisha wewe usipendelewe, kitaondoka. Hicho kitu kinasababisha wewe watu wakikuona waone haustahili kumaliziwa jambo, kitaondoka.
Amen. Mm. Amen. Amen. Amen.
Kuna mstari ambao Mungu alitupa Na tuliweka kwenye tangazo, nataka tusikilize leo kwa sababu Jumapili kuna kitu kingine kikubwa ambacho Mungu amesema na mimi.
Mm. Mm.
Na nataka niwaambie watu, Jumapili kwenye juu ya madhabahu kuna moto.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juu ya altar kila wakati Mungu amekuwa anasema tuombe maombi tofauti.
Tofauti tofauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Sasa kwa nini nimesema moja kati ya kilichopo ni moto?
Mm.
Kwa sababu moto uwaga unalamba vitu vinavyozuia watu njiani.
Mm.
Ndio maana wana wa Israeli walipokuwa wanatoka wapi?
Amen.
Misri, wanapelekwa kule walikokuwa wanaenda, haukusikia kulikuwa na mvua njiani.
Mm. Mm. Mm.
Kulikuwa na wingu la nini?
La ya moto.
La wingu na nguzo, yani ni ya moto.
Amen.
Kwa sababu moto una karakta kumsaidia mtu njiani, na wingu lina karakta kumsaidia mtu njiani, kinywa kina karakta kumsaidia mtu njiani, hekima ina karakta kumsaidia mtu njiani.
Mm. Mm. Amen.
Sasa siwezi nikasema hivyo vitu vyote vinne, lakini nataka tu nikwambie tutakapopita kwenye madhabahu, kwanza jina linaloitwa Alpha litakuwepo pale.
Mm. Mm. Amen. Amen. Amen.
Na kuna wengine ambao walikuwa wameshakata tamaa kabisa, bebe, wanaona kabisa wenyewe hawawezi kuendelea nini mbele.
Mbele.
Alpha atakuwepo pale, moto utakuwepo pale, wingu la Bwana litakuwepo pale, damu ya Yesu itakuwepo pale, jina la Yesu litakuwepo pale.
Amen. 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 Amen.
Asiwepo yote. Last time tulipata ofa ya ibada ya wanawake.
Mm.
This time kwa kweli hata dalili sifanye nini?
Uione.
Sioni.
Mm.
Yaani nisiwadanganye watu, dalili sifanye nini? Sioni. Ukimshukuru Mungu, Mungu kwa mfano ikitokea ananiambia ombea ibada.
Mm.
Labda kwa mfano ombea ibada. Na kuna watu ambao wamesha confirm, wengine wametuma tiketi zao.
Mm. Mm.
People are traveling to come and they are so excited.
Amen. Amen.
Lakini wale wa Gongo la Mboto hata hadi sasa hivi nguo ya kuvaana.
Mm.
Hadi sasa hivi anahangaika na Bwana huko Kimanzichana.
Mm. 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 Ni wenyewe nguo ya kuvaa kwa ibada ya wasichana mama.
Bado hujaipata.
Ninayo we mimi nakwambia mama, nakwambia mama mwaka huu mpaka kieleweke.
Unayo.
We niangalie hivyo hivyo.
Kumekucha. Sawa, sasa nataka tusome Luka 21, utanisomea kuanzia mstari wa 12 hadi mstari wa 15.
Mm. Mm. Mm.
Yoyote unayenisikiliza, hii ni madhabahu na imeingia nyumbani kwako, imeingia kwenye eneo lako la biashara, imeingia mahali popote ulipo.
Mm. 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 Amen.
Haijalishi uko sehemu gani, Bwana yuko hapo ulipo.
Amen.
Haijalishi uko sehemu gani, mkono wa Mungu utakugusa hapo hapo ulipo.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Luka 21:12 mpaka 15. Neno la Bwana linasema, lakini kabla hayo yote hayajatokea, watawakamata na kuwaudhi, watawapeleka mbele ya masinagogi na kuwaua magerezani, mkipelekwa mbele ya wafalme na maliwali kwa ajili ya jina langu, na hayo yatakuwa ushuhuda kwenu. Basi kusudieni mioyoni mwenu kutofikiri fikiri kwanza mtakavyojibu, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga.
Umefika mwisho.
Imefika mwisho mama.
Sasa ukisoma mistari ya juu,
Mm, mm,
anaongelea kwa habari ya ishara na mateso, anaongelea jinsi mambo yake yatakavyokwenda kuwa.
mm, mm, mm,
Ukirudi juu kwenye mstari wa 7, wanamuuliza haya mambo yatatokea lini, wanamuuliza ishara hayo mambo yatakuwa ni yapi.
mm, mm, mm,
Unaona, anasema msije mkadanganyika. Alikuwa anaelezea mwisho utakavyokaribia kufika.
mm. Amen.
Kwa hiyo manake anachoelezea ni kwamba unapokaribia kufika mwisho wa kitu, kuna vitu katikati vinafanyaje?
Mm. Vinatokea.
Kuna vitu vinafanyaje?
Vinatokea.
Vinatokea.
Amen.
Sasa Yesu anavielezea hivyo vitu vinavyotokea ili awasaidie wanafunzi wake waelewe kwamba nini waga kinatokea katikati ya nini?
Mm. Ya safari.
Ya safari. Kwa sababu kama haujui nini huwa kinatokea, huwezi kupigana hiyo vita ya katikati.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mwanzo wa vita, kuna katikati ya vita na kuna mwisho wa vita.
Mm.
Siku moja nakumbuka tulikuwa tunamsikiza baba.
Mm.
Baba akawa anafundisha kwa habari ya siku ya pili.
Siku ya pili.
Ilikuwa ni siku ya pili ile.
Yes mama, ilikuwa ni siku ya pili.
Akawa anasema siku ya kwanza mambo yanakuwa matamu.
Yes matamu.
Siku ya pili unakuwa kwenye bonde.
Mm.
Alafu unatumia sana mysteries za watu zikusaidie.
Mm.
Siku ya tatu Mungu anakupa kitu chako mwenyewe.
Mwenyewe.
Ndio ilikuwa ni ufufuko.
Mm.
Sasa katikati inakuwa ni siku ya pili.
Mm. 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 Amen.
Mambo huwa yanakuwa sio nini? Sio mepesi.
Mepesi.
Ehe.
Mm.
Sasa anaelezea, anasema.
Mm.
Anasemaje? Nisome tena mwanzo hapo.
Anasema lakini kabla haya yote hayajatokea, watawakamata na kuwaudhi, watawapeleka mbele ya masinagogi na kuwaua magerezani, mkipelekwa mbele ya wafalme na maliwali kwa ajili ya jina langu.
Na kuwaua. Sasa sikiliza.
Mm.
Roho Mtakatifu anatuelezea kupitia maneno ambayo Yesu aliyasema ya kwamba kabla ule mwisho haujaja kuna vitu huwa vinafanyaje?
Mm. Mm. Vinatokea. Mm.
Vinatokea njiani.
Mm.
Hichi mjue lazima kinatokea nini njiani.
Mm. Njiani. Mm.
Anasema kabla hayo yote hayajatokea watawakamata na kufanyaje?
Mm. Kuwaudhi.
Kwa hiyo kukamatwa na kuudhiwa ni package ya njia.
Mm.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Last month tulisema kila kilichosimama kwenye njia yangu kitaanguka.
Mm. Mm.
Manake kwenye njia huwa kuna vitu vinavyofanyaje, vinavyosimama.
Mm. Vinavyoangu mama. Mm. Mm.
Unanielewa mwanangu?
Mm.
Na kuna vinavyotakiwa kufanyaje, kuanguka, na vinavyotakiwa kushughulikiwa kwa namna nini nyingine.
Kuanguka. Amen.
Ukifuatilia mfululizo wa masomo ambayo Mungu anatupa, anatupa vitu in series.
Mm.
Kwamba kweli kuna vingine mlividondosha, lakini kuna vingine mtahitaji namna nyingine ya kufanya.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Anasema watawakamata na kufanyaje, kuwaudhi.
Amen. Kuwaudhi. Mm.
Watu mnaotusikiliza mmekuwa mkisikia mara kwa mara maneno tunayoongea, jinsi wanavyofanyaje, wanavyotukamata, wanavyotuudhi.
Mm. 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 Mm.
Hadi times hatuwezi kuambia, hatuwezi kuambia Ijumaa hii kwamba tulishinda polisi ndio maana kulikuwa na nini na kipindi, au Ijumaa hii kuna janga jingine jipya limefanyaje, limetokea.
Mm. Mm. Mm.
We can't tell you.
Limetokea. Mm.
Lakini katikati ya njia yetu, katikati ya njia yako kuna vitu ambavyo lazima ujue vipo.
Mm. Mm.
Moja, kukamatwa.
Mm. Mm.
Mbili, kuudhiwa.
Amen. Amen.
Unaudhiwa na nani? Na watu waliokuzunguka.
Amen.
Unaudhiwa na nani? Na destiny killers. Watu wanaokuona kwenye mahusiano, wasiotaka ukae kwenye mahusiano.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wasiotaka ufanikiwe kwenye hayo nini mahusiano.
Amen.
Alafu anasema watawapeleka mbele ya masinagogi. Hizi ndo kesi za ofisini.
Mm.
Hizi ndo kesi za kwenye mitaji.
Mm.
Unachukuliwa unapelekwa kwa yule mtu.
Amen.
Hivi ni vitu vinatokea kwenye njia.
Mm.
Kabla sijakueleza nini namna ya kupigana hiyo vita, tutaongea zaidi on Sunday.
Mm.
Lakini lazima ujue Yesu mwenyewe anasema ya kwamba watawapeleka kwenye nini?
Mm. Mm. Amen.
Masinagogi.
Masinagogi na watawapeleka mbele ya masinagogi na kuwaua magerezani, mkipelekwa mbele ya wafalme na maliwali kwa ajili ya jina langu.
Anasemaje tena? Ehe. Alafu sasa kuna vitu viwili kaongea, na kuwaua magerezani, koma, mkipelekwa mbele ya wafalme na maliwali kwa ajili ya jina langu.
Mhm. Mhm. Na maliwali. Mm.
Aliyeuawa anapelekwaje?
Mm.
Manake kifo anachoongelea hapa sio kifo physical.
Mm. Mm.
Wanawaua manake wanahakikisha gereza linaingia ndani yako.
Mm.
Wanakuua manake wanakuonyesha hicho kitu hutafika nacho mahali nini popote.
Popote. Amen.
Nakwambia kazini utatoka, kwenye hii nyumba yangu utatoka, nitakuacha, nitakudhalilisha.
Mm. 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 Mm.
Anakuua. Siku moja mwanangu mmoja akawa amepiga simu mbele, sijui kama tulikuwa wote, akanielezea kwa jinsi ambavyo huyo kijana alikuwa anapendana naye.
Mm. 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 Mm.
Alafu huyo kijana akampa mimba.
Mm. Mm.
Huyo kijana alivyompa mimba, unakumbuka eh?
Nimeshamkumbuka. Mm.
Akampigia simu yule msichana.
Mm. Mm.
Akamwambia, ninataka nikuoneshe jinsi ulivyofanya makosa.
Mm. Nakumbuka mama yule msichana.
Alikuwa analia, mwanangu hana hali.
Mm. Mm.
Unakumbuka?
Mm.
Akasema nataka nikuoneshe jinsi ulivyofanya makosa kuwa na mimi na ambavyo Yesu ukakubali kubeba mimba, nitakuonesha majuto yatakavyokukuta kwenye maisha yako.
Mm. Ya kukubali kubeba mimba yangu. Mm.
Hivi ni mtu kweli?
Mm. Yaani hadi unachanganyikiwa. Anasema wakati nilivyokuwa na mimba nilimwambia nina mimba, akanijibu sawa.
Akaniambia sawa.
Nitoe au usitoe, tutafanyaje? Tutalea. Ghafla mimba imefika kubwa kubwa sasa.
Mbele kule show ikaanza.
Show ikaanza, anakwambia hata haelewi yale mambo anayomwambia.
Alikuwa analia, tukaongea na ule binti.
Mm, mm, mm.
Shetani alikuwa anafanya nini? Anamuua ndani ya gereza. Yuko kwenye gereza linaitwa mimba, bado anamuua ndani ya gereza.
Mm. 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 Amen.
Hivyo ndo vita vya nini? Vya njiani. Kabla sijaongea mambo ya njia ya wasichana.
Mm. Mm, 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 mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na anasema wakishakuua sasa, kwa sababu si una confidence, anakupeleka mbele ya wafalme na maliwali kwa ajili ya jina langu.
Amen. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka msichana akasema baada ya pale akapata habari kwamba kwa wako amepelekwa msichana mwingine.
Amen. Mwingine. Mm.
Na mama mkwe mwenyewe anamwambia mimi mwanangu hawezi kukuoa wewe.
Mm, mm. Kabisa.
Sasa unaelewa hiyo tocha?
Mm. Unachanganyikiwa.
Mlikubaliana mkaenda wenyewe kufanya uzinzi.
Mm. Mm.
Tena uzinzi mkaufurahia mpaka mimba ikafanyaje?
Yaani burudani.
Ikaingia.
Mm.
Unaelewa? Baada ya pale basi mshirikiane hiyo dhambi pamoja, mwenzio kakimbia.
Mm. Mm-mm. Tena utajuta kwa nini ulinikubalia.
Ulinikubalia.
Mm.
Sasa Mungu ni Mungu wa rehema.
Mm.
Unakumbuka tukaongea na yule binti, tukamtia sana moyo.
Mm. Sana mama.
Anaendelea vizuri na wewe unafahamu.
Mm.
Na hadi kujenga ameanza kufanya nini?
Kujenga, tunamshukuru Mungu.
Kujenga. Maisha yake yameendelea mbele vizuri.
Mm.
Kilichomsaidia alikuwa ni Mungu na aliweza kupigana vita ya kukaribia kupata.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa anasema mkipelekwa mbele ya wafalme na maliwali kwa ajili ya jina langu.
Amen. Mm. Jina langu.
Kwa hiyo as long as you are a born again Christian, hivi vitu lazima vikukute kwa ajili ya jina lake.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hauwezi ukasema unataka kitu alafu hivi vitu visifanye nini?
Visikukute.
Haiwezekani.
Mm.
Watu wenyewe wasiookoka unaona yanayowakuta njiani wanalala kwa waganga huko kwa sababu ya mambo jinsi yalivyo nini?
Mm. Magumu.
Magumu.
Amen.
Ehe, afu anasemaje?
Anasema na hayo yatakuwa ushuhuda kwenu.
Nukta.
Mm.
Siku mtakuja muelezee.
Mm.
Unakumbuka kipindi kile nyumba yetu ilitaka iuzwe.
Mm. Jamani mwe.
Unaelewa eh?
Mm.
Unakumbuka kipindi kile nikapata yule bwana mvuta bangi.
Mm. Mm.
Unaelewa eh?
Mm.
Unakumbuka kipindi kile nikapata changamoto hii, nilikuwa sizai. Yote yatafanyika kuwa nini?
Mm.
Ushuhuda.
Ushuhuda. Amen.
Katikati ya njia ndio ushuhuda unafanyaje?
Natengenezwa.
Unatengenezwa.
Amen. Amen.
Katikati ya njia ndio ushuhuda unawekwa sawa.
Mm.
Ukisimama pale juu umejaa makovu kila mahali. Unajua people don't understand kwa nini mimi simpendi shetani.
Mm. Amen.
Unaelewa? Kwa nini mimi niko mkali kwa mambo ya watoto? Kwa nini mimi sitaki mambo ya kijinga?
Mm.
Yaani sitaki shetani afanye mambo ya kijinga kwa sababu nina ushuhuda kama huu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe Melebi uje uolewe, utakuwa unawaambia nini wasichana?
Amen. We nakwambia sasa nitawaambia na yale mambo ambayo sasa hivi siwezi kusema.
Sasa hivi huwezi kusema, unaelewa, mpaka umalize hiyo safari.
Eh.
Lakini imagine kule Mungu alikokutoa mwanangu hadi hapa, mpaka wasichana wanasema jamani, dada Melebi bora unatuambia.
Amen. Mm. Mm, mm. Mm. We. Mm. Hadi hapa Bwana ni Ebeneza kweli kweli.
Unaelewa? Kukutoa kwenye njaa, kukutuliza, kukusaidia sana.
Amen. Amen. Kunisaidia sana.
Sio mchezo.
Eh, amen.
Unaangalia ambapo watu wengine wana struggle, unawaona.
Kabisa. Amen. Unajua kabisa vingine havihitaji, unajua wiki.
Sio sawa.
Sio sawa, yes.
Huyu mwanaume muongo.
Yaani kabisa wa.
Uhitaji roho kwa sababu kuna vitu umepitia, kuna vitu umeviona.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unaona ambavyo njaa inaweza kummaliza nani mtu.
Amen. Amen.
Sasa watu wengine hawajawahi kupata bahati ya kuwa na mama atakayewatuliza kwenye njaa.
Mm. Amen.
Nasema baada ya Jumapili, hawa wanaume waliokuwa wanakupelekesha, hawa wanaume ambaye anakuacha, anakurudia muda anaotaka yeye, alafu akishakurudia anakudanganya, oh baby, siwezi pata mwingine kama wewe, wewe ndio wangu.
Mm. Mm. Jamani. Mm. Mm.
Hivi yule kaka ulimrudia mara ngapi kwa hiyo maneno?
Mm. Mama wewe nakwambia yule kaka 5 years.
5 years, kila siku story ni ile ile.
Mimi kila siku siendi mama, pengine nakwambia nitakuwa sasa hivi nitakuoa.
Ameniomba msamaha, amesema hakuna mwanamke kama mimi.
Eh. Mm.
Melebi, tuangalie vitendo.
Ah, mama vitendo vyake poa tu.
Alikuwa na vitendo gani zaidi ya kuposti ma ex?
Mama maneno yake yale alikuwa ananituliza mwenzako.
Lakini sasa alikuwa anakutuliza muda gani?
Alafu kitu kingine mama, nikawa nasemaje, hata nikimkataa mama, mi naenda wapi?
Ehe. Sasa huwezi ukaba, ndio hicho ninachotaka niongee na wasichana, unanielewa?
Sasa ndo yeye.
Pamoja na kumkubali ulienda wapi? Maana umesema ukimkataa pa kwenda una.
Eh.
Ulivyomkubali ulienda wapi?
Na pakuna palikuwa hakuna kweli.
Hujanielewa mwanangu.
Mm.
Kweli ambapo ulikuwa umebaki naye, ulibaki naye yeye na bado ulichokuwa unakitaka ulikuwa upati.
Mm. Ndio. Ndio nakwambia hakuna chochote kilichotokea.
Kilichotokea. Na hata ungeondoka pia pakwenda palikuwa nini hakuna.
Yes.
Kwa hiyo pia hata kuondoka ingekuwa ni sawa tu.
Hakuna. Mm.
Ndio maana Washami wakasemaje wale wenye ukoma?
Kabisa. Ngoja tutaenda tufe huko huko.
Tutaenda tukafie mbele kule na tukienda tutakufa.
Tukibaki tutakufa na tukienda tutakufa.
Unaelewa? Sasa wasichana wengi hawataki.
Yes mama.
Yaani msichana unamwambia huyu kaka ni muongo.
Mm. Nimemzoea.
Anachokwambia ni uongo, nimemzoea mama, mimi siwezi.
Mm. Alafu nitawaambia nini?
Nitawaambia, utawaambia
Mama mimi sio tu hivyo. Kumbuka mama, mimi nimewaletea kijana nyumbani eh. Mimi nisharinga. Mama nimesharinga eh.
Ila yule baba, ila naye alikuwa mweusi.
Ehe. Mama sasa tufanyeje? Mama ushaanza yule baba akati mama, yani acha maneno yako ya uongo. Alikuwa ni kijana.
Yule sio ya uongo. Mimi sijasema kwamba rangi nyeusi siipendi.
Mama alikuwa bonga la dume yani.
Melebi wewe, Sasa unajua kila mtu kila mtu ana hapana, hapana.
Wewe mama bisha. Mama unakataa. Mama unataka kukataa tu.
Ngoja niseme ukweli.
Mama wanasemaga mnyonge mnyongeni.
Kila hapana. Ndio nataka nimpe haki zake.
Haki zake mpe.
Meli, sasa usinilazimishe mimi nimpe haki unazozitaka wewe.
Ehe, mama niambie.
Tu kweli alikuwa kaka kweli mrefu, sikatai.
Kabisa. We
Lakini alikuwa na sura sio nzuri sana.
sura nzuri unaitaka wewe ikoje?
Kama mwanaume uliokuwa naye sasa hivi, yule hapana, alikuwa sura yake ilikuwa ni nzuri kiasi.
Unajua mama,
Na weusi kweli alikuwa mweusi.
of course alikuwepo ni wale ni wanaume weusi eh? Shubabi limeenda hewani kabisa hivyo vigezo vyote mama, unajua kabisa mama, afu alikuwa na
Black, tall and handsome. Melebi hapa. Wewe ulikuwa unampenda pia kwa sababu ni tozi, wale ambao wanavaa kichupi kinaonekana.
mama wapi? Yani alikuwa
Mele, wapi wapi? Si alikuwa amejaza masupra yule, masupra maviatu yale.
sasa mama, hizo fashion zake wewe zinakuhusia nini?
Si ndio? Sasa si ndio mambo yako wewe?
Kwa mfano mama, yani yule hata ukimchukua mvalishe suti inanoga.
Ndio alikuwa mambo yako ukimchukua nini? Sasa suti alikuwa avai, kwani alikuwa anavaa suti?
Sasa si alikuwa apende, afu hizo suti si ningeenda kumvalisha mimi, anavaa suti anaenda wapi? Mama, yani kwa kweli ni kweli, sijisemi kwa
Mimi ukiniuliza kitu ambacho kilikufanya uchanganyikiwe, na ndio kitu ambacho wasichana wengi wanachanganyikiwa kwa vijana, maneno.
Unajua mama eh.
That dude alikuwa anajua kuongea.
Unajua mama, ukishamchukua hii personality yake yote yale, mweke na maneno. Sasa ile maneno ndio sasa na mama ndio angekuwa
Sasa yale maneno minus vitendo anakuwa kama nyani. Nani?
Maneno yake yale.
Mama, unajua yani yale maneno tungemwekea na vitendo ndio tungekuwa tumeua show.
Hapana Mile. Sasa ndio vitendo alikosa.
Sasa si alikuwa anipende, alikuwa anavifanya kwengine mama.
Ehe, ndio vitendo alikosa. Sasa wasichana wengi wanaangalia sana nini? Maneno. Ifike sehemu wasiangalie sana maneno.
Mama.
Katikati ya njia maneno hayasaidii.
Mm.
Katikati ya njia mtu akikwambia, kwa mfano leo wewe unadaiwa deni, una deni labda.
Mm, mm, mm.
Unaenda kwa rafiki yako ambaye unajua ana hela.
Mm.
Shoga, nina deni. Shoga yako ana kazi ya kukwambia Bwana atakutia nguvu.
Mm.
Bwana atakusaidia.
Mm.
Sasa kwa sababu hela yao.
Sasa mama nakutia moyo.
Unanielewa? Sasa mimi kwenye hili sihitaji kufanyaje mele? Kutiwa moyo, nahitaji hela nilipe nini?
Kutia moyo. Mm.
Deni.
Mm.
Sasa vitendo vinaambatana sana.
Mm.
Kwenye njia mambo mengi huwa yanakuwa ni magumu.
Mm.
Mfano, anasema watawakamata.
Mm.
Unahitaji mtu wa kukutoa lock up.
Ndiyo kabisa mama.
Unanielewa?
Mm.
Hauhitaji mtu anayeogopa polisi.
Mm. Mm-hmm.
Wewe si unaonaga mimi ninavyokuchekeshaga nakwambia mwanangu wote akinembeni polisi, yani mpaka mwili unasisimka.
Mm. Mm.
Na nasema jamani, yani ni raha, kumbe safari hata nikikamatwa huko lock up nitatolewa kweli kweli.
Unasikia kwa kweli. Mm. Mm. Kwa sababu ushapanga kukamatwa.
Sio nimepanga, hii anatokeaga katikati ya safari.
Mm.
Si tuna kesi ngapi mbele?
Nyingi.
Wewe si ndio unaniambia hivi mama, hivi kweli sisi tumeitwa tumeshtakiwa? Nani alitegemea?
Mm.
Kwa jinsi ambavyo sisi tunajionaga wastaarabu, hatuna neno na mtu, watu wana neno na wewe.
Haiwezekani. Yes. Hakuna kitu. Yaani saa ingine mtu ana wenyewe analileta chokochoko.
Hawana ustaarabu kwenye safari.
Mm. Mm. Mm.
Yaani unaweza ukasema wifi yangu nitampenda, nitampa wifi yangu mawigi.
Mm. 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 Wifi kupendana na wewe hataki.
We hataki kupendana na wewe. Wewe unakumbuka ile wifi yetu alienda kutusemea ustawi wa jamii kwamba sisi hatumpendi.
Mm. Hatumpigi simu.
Hatumpigi hivi kweli unaenda ustawi wa jamii kwa sababu hiyo?
Mm. Kabisa, ndo mambo kama hayo mama.
Sasa unaona anasema watafanyaje, watawakamata.
Mm.
Katikati ya safari mambo huwa sio mepesi.
Mm, mm, mm.
Hivi vita vinapoanza, jambo lako linazaliwa, huduma mpa hii hapa imezaliwa.
Mm. Mm. Mm.
Katikati ya safari lazima uwe na vitu, lazima uwe na namna ambayo Mungu atakupa ya kufanya.
Mm. Amen.
Sasa hebu nisomee mstari unaofuata ambayo anasema baada ya na hayo atakuwa ushuhuda kwenu.
Amen. Kwenu.
Anasemaje?
Basi kusudieni mioyoni mwenu kutofikirifikiri kwanza mtakavyojijibu.
Ehe. Kwa sababu gani? Katikati ya safari watu wanataka majibu.
Mm.
Watakuchokoa, utanyamaza.
Mm, mm.
Mama watakuchokoa, akiona wanakuchokoa roho, roho haitoki, wanakufuata kwenye macho.
Mm. Amen.
Unanielewa?
Mm.
Katikati ya safari ndio maana anasema basi kusudieni.
Mm.
Manake katikati ya safari kitu cha kwanza lazima ukusudie.
Mm. Amen. Amen.
Unaelewa?
Amen.
Hii mambo ya vita vya kukaribia kupata lazima ukusudie. Ndio maana nikawaambia watu Ijumaa kwenye eti kwa damu kwa damu, nyumba kwa nyumba.
Amen. Mm. Mm.
Nikasema nyoka akikung'ata kusudia kumng'ata kwa sababu ya vita vya kufanyaje, vya kupata.
Kumng'ata pia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kusudia moyoni mwako, nimesema safari hii lazima shela nivae.
Mm.
Nimesema safari hii nitafuata principles za, unaona unavyosema, unaweza ukafikiria unatania, but in the spiritual realm you are presenting something.
Mm. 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 Tena mama sitani, hata ningekuwa katika ulimwengu wa roho sipresent chochote mama.
Ehe.
Yaani mimi mwaka huu kama nakwambia kuna vigezo, yani kuna vitu nishapanga yani. Hii njia shetani alopa kuniona nayo siku wewe.
Lazima vitokee.
Hey, nakwambia hata yani basi yani ningekuwa na uwezo siku naolewa nataka naita mashoga zangu jamani.
Watakuwepo wasichana wote.
Njoeni jamani, tumshangilie Bwana.
Tumshangilie Bwana. Watakuja.
Amen. Amen mama.
Tutawapa watu wengi sana nafasi, watakuja. Hata kama watakuona kabla au baada, watakuja.
Amen.
Lakini kuna vitu ambavyo umepanga kwamba lazima mawingu nione kama kiwango cha mkono.
Tunamshangilia Mungu. Mm. Yes, cha mkono. Mm.
And of course Mungu ameshatuonesha sana.
Sana mama, yani sasa hivi moyo wangu haurukiruki, vimeviona.
Maneno na vitendo vimeendana, tumeviona vyote.
Na mama, maneno na vitendo raha.
Sana. Sasa kwa nini ulikuwa uelewi kipindi kile nakwambia yule mwanaume achana naye?
Mm. Si ndo maana nikaja nikakwambia nimegundua mama wewe ni mama.
Hivi uliniombaga msamaha?
Mama kabisa, na maua package nikakuletea.
Ulinipa na kitenge shoga.
Nikakwambia dada, ningeanza kukusikiliza zamani.
Nisingekuwa hapa.
Nisingefika, au kuna vitu nisinge, memories zisingekuwa nyingi.
Of course zisingekuwa nyingi, of course.
Mshukuru Mungu sana.
Tunamshukuru Mungu.
Mm.
Lakini sasa anasema hivi, basi kusudieni moyoni mwenu.
Mm. Mm. Amen.
Mtu yeyote unayetaka kuona jambo lako linatokea, lazima ukusudie moyoni.
Mm. Amen.
Kwamba nimekusudia leo jini mahaba akinifata atajua ajui.
Amen. Mm. Mm, mm, mm.
Na unakusudiaje? Kwa sababu kuna formula unazijua, kuna shortcut unazijua.
Mm. Amen. Amen.
Anasema nini? Kutofikiri, fikiri kwanza mtakavyojibu. Kwa hiyo cha kwanza, katikati ya njia relax.
Mm. Mm.
Ukipigwa na bomu usianze kuwaza kabla. Unakumbuka siku moja tukasema kwenye kile kikao wakianza kutusema hivi tutawajibu.
Mm. Mm.
Mungu akatuuliza swali, nani aliyewaambia?
Mm. Mm.
Watawasema hivi. Kwa nini mnafikiri fikiri mioyoni mwenu namna mtakavyofanyaje?
Mm. Mm.
No, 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 no.
Mtakavyowajibu. Mm.
Cha kwanza lazima ukusudie tu moyoni kwamba sitatafuta namna ya kuwajibu.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Hatua zangu zinaongozwa na Bwana.
Zinaongozwa na Bwana.
Bwana anajua asubuhi nahitaji nini, Bwana anajua mchana nahitaji nini.
Amen. Amen.
Mimi ninachotakiwa kukijua ni kwamba kwenye hili jambo mwishoni lazima nifanyeje, nifike.
Mm. Amen.
Unanielewa?
Amen.
Alafu anasema kwa sababu mimi nitawapa nini?
Kinywa, kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga.
Nitawapa nini? Na nini tena? Ambayo kuipinga. Vitu hivi katikati ya safari, vitu hivi ambavyo nitavielezea in details on Sunday mchana.
Viwili. Viwili. Amen. Amen.
Mungu anasema nitakupa kinywa. Mungu anasema nitakupa hekima.
Mm. Amen.
Hekima kama mlinzi njiani.
Amen.
Kinywa kama mlinzi njiani.
Kama mlinzi. Amen.
Anaposema nitawapa kinywa, Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Naomba nikwambie usome sentensi vizuri.
Amen.
Kwa sababu mimi nitawapa kinywa.
Mm. Mm.
Mimi nitawapa.
Mm.
Mimi nitawapa nini?
Amen.
Kinywa.
Kinywa.
Anaposema nitawapa, asemi nitakupa. Sio wewe peke yako.
Mm. Mm.
Nitawapa kina nani? Wote waliokusudia moyoni. Manake anajua hii njia hatapita mtu huyu.
Mm.
Anaongea na wanafunzi wake.
Mmoja.
Mama Mocky anasimama kumpresent Yesu, anaongea na audience yake kwamba Yesu anasema atawapa kinywa, atawapa kinywa.
Mm. Mm. Amen. Mm.
Kinywa manake nini?
Amen.
Namna ya kusema. Kinywa manake nini?
Mm.
Namna ya kuongea. Kinywa manake nini?
Mm.
Mungu atakupa watu wenye vinywa sahihi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba niseme kitu kimoja ambacho labda watu kinaweza kikawa irritate.
Mm. Mm.
Na siko hapa kusimamia dini ya mtu, naomba niweke precautions mapema, au siko kutetea jambo lolote.
Mm. Mm.
Kuna kipindi Baba Mwamposa alipata changamoto.
Mm.
Unakumbuka?
Mm.
Akiwa Moshi, watu wakafanyeje?
Mm. Wakafa.
Wakafa.
Mm.
Watu walivyokufa, people were talking a lot.
Mm. Mm.
Walikuwa wanaponda, wanasema maneno mengi, ametoa kafara, amefanya hivi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa siko hapa kuongelea kitu kingine kinachohusiana na baba. I respect him and yes, I love him.
Mm. Mm. Amen.
Unanielewa?
Amen.
Na ninamheshimu sana. Wewe unajua mdogo wangu, sisi wote wawili tunamheshimu sana.
Amen. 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 Mm.
Katikati ya hii safari akatokea Baba Maboya.
Mm. Mm.
Watu walipokuwa akisema sana, mtume alikuwa amenyamaza.
Mm. Mm.
Unakumbuka siku kaka alikuwa ameenda kule akaonana naye na akasema jinsi ambavyo people were rejoicing to see him na vitu vingine kama hivyo.
Mm. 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 Mm.
Lakini baada ya muda ikaandaliwa conference. Kuna kitu nataka watu wanisikilize, wajifunze.
Mm. Mm.
Ilipoandaliwa conference wakakutana apostles wote.
Mm. Mm.
Unakumbuka?
Mm.
Halafu baba akasimama pale juu, Baba Maboya, kuelezea situation iliyomkuta.
Mm. Mm. Ilivyokuwa. Mm.
Na watu wengi hawajui behind the scene, na hatuko hapa kuongelea hilo, lakini sisi kama watumishi tunajua nini kilifanyeje, kilitokea.
Mm. Mm. Kilitokea. Mm.
Tunajua shetani alifanya kitu gani, unaelewa?
Mm. Amen.
Sasa neno la Mungu linasema hivi, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima.
Mm-hmm. Hekima.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Aliposimama Baba Maboya pale, aliongea maneno, ile kesi iliisha.
Mm. Mm. Pale pale. Amen.
Manake kinywa cha mtume alikuwa Baba Maboya.
Mm. Amen.
Tulimuona Baba Gwajima alisimama, tulimuona baba mwingine alisimama, tuliwaona wazee wote waliokuwa hapa mjini.
Mm. Amen.
Manake Mungu anaposema usifikiri moyoni mwako, anataka kukwambia nini mwanangu?
Mm. Mm. Mm.
Kwenye vita vya kupata hauko nini peke yako.
Mm. Peke yako.
Nina kina Mama Mocky nimewainua, nina kina dada Melebi nimekuinulia.
Amen. Mm. Amen.
Wale ni vinywa vyenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nitakupa nini? Kinywa. Kinywa not necessarily kiwe cha kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kinywa manake Mungu atakuinulia watu ambao wale watu watasema na wewe mpaka basi.
Amen. Mm.
Mimi leo nakumbuka kuna mtu alikuwa na skendo kama mimi advance.
Wewe hatari kabisa.
Nilikuwa nina skendo kuanzia kwenye kichwa hadi unyayo, ya kutembea na walimu, ya kujichonga mwili, sijui ya kujichonga pua, sijui ya kufanya hivi.
Mm. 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 Mm.
Lakini nikakwambia kuna rafiki yangu mmoja ambaye alisimama, na rafiki yangu alikuwa anaonekana ni mtu wa ajabu, hana maadili, akanitetea.
Mm. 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 Mm.
Na yale maneno akafanya nini?
Mm.
Yakaisha.
Yakaisha. Mm. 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 Mm.
Sasa kwenye vita ya kupata, Mungu anaposema hiyo ndio maana ya kwanza kwamba nitakupa kinywa, atakupa mtu mwenye authority,
Mm. Mm. Amen. Amen. Amen.
mtu ambaye neno lake litanyamazisha kelele nini zote.
Mm. Zote. Amen.
Sasa Jumapili tutajifunza na kuomba hao watu watokee. Lakini cha pili, naomba niende haraka.
Mm.
Lakini cha pili anasema na hekima.
Mm. Mm.
Manake kuna aina ya hekima unaotakiwa kuwa nayo njiani.
Mm.
Ndio vitu vingine nimekuwa nikiwadonolea watu, acha kuongea mambo yako. Vitu vingine nimekuwa nikiwaambia watu, chunguza unaongea na nani.
Mm.
Vitu vingine nimekuwa nikiwaambia watu, kingine mwambie Mungu nini peke yake.
Mm. Amen.
Hata Mocky usifanye nini, usimwambie.
Usimwambie. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu kama hivyo.
Amen.
Alafu anasema hekima ambayo watesi wenu.
Mm.
Manake hapa kwenye katikati ya njia watesi wanafanyeje?
Mm. Wanakuwepo.
Wanakuwepo ukiwa njiani.
Mm. Mm.
Watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga.
Wala kuipinga. Amen.
Kwenye njia kuna vitu hivi. Cha kwanza utawajibu watu, utatakiwa kuwajibu watu.
Vitatu. Mm.
Cha pili, kuna watesi watakuwepo njiani ambao wanashindana na wewe.
Mm. Mm. Mm.
Cha tatu, watataka kukupinga.
Mm.
Ndio maana neno la Mungu linasema Paulo, hii topic amefundisha sana Baba Mwakasege.
Mm. Mm.
Alifunguliwa mlango wa kufaa sana, lakini wampingao walikuwa ni nini?
Mm.
Ni wengi.
Wengi. Mm.
Alipoenda kwenye ule mji akagundua nani hayupo yule Timothy.
Mm. Yes. Tito.
Tito.
Tito. Mm.
Alipogundua Tito hayupo, neno la Mungu linasema akaondoka na ukubwa wa mlango akasepa.
Mm. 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 Mm.
Kwa nini anafanya vile? Kuna vitu mtu fulani asipokuwepo unaona kabisa hakitasogea, kwa sababu vita ni nini?
Mm. Mm. Mm.
Ni kubwa.
Mkubwa. Amen. Mm.
Vita ni ngumu. Bila fulani kunikuwa kinywa changu haiwezekani.
Mm. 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 Amen.
Unaelewa? Ndio maana nikatoa ile mfano siku ile ambavyo ulikuwa umepata shida kwenye mapaja, nikakwambia nenda kalale.
Mm. Mm. Kabisa.
That was me being a kinywa to you. Kwamba nitasema neno langu hili, alafu nimuone huyo shetani anayerudi.
Mm. Moja. Amen.
Sasa Jumapili kwenye vita vya kukaribia kupata, hivi ni vitu ambavyo watu lazima wajue.
Mm.
Na kuna kitu kingine nitakiongelea ambacho sitakisema leo.
Mm.
Katikati ya njia lazima ujue shetani anatumia njia gani kupigana na wewe kunyang'anya hicho kitu.
Mm. Mm. Mm.
Hazifanani.
Amen.
Mwingine anaumizwa sana na maneno. Kwa hiyo along the way shetani ataweka nini?
Mm. Maneno.
Maneno.
Mm.
Yale maneno atakuja kutoa kile kitu Mungu alichokupa.
Mm.
Mwingine anaumizwa na vitendo.
Mm. Mm.
Kwa sababu ya matendo yao unaumia mno, utaachilia kile kitu.
Mm. Mm.
Mwingine anaumizwa na mateso.
Mm. Mm. Amen.
Sasa unajua, kwa mfano, shetani mimi sasa hivi hata niletee polisi ambao ananikamata baada ya ibada, anajua nitahubiri vile vile.
Mm. Mm.
Haki ni nyanyasi tena.
Mm. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama maneno ndo aje aimbe masikioni.
Mm.
Kama ni vitendo, kama ni kitendo kipya labda, maana kama kirudia vile vile vya zamani havitaniumiza.
Mm.
Kama ni kitendo kipya nitaumia dakika 10 ya 15 nimeshamlabua.
Mm. Mm. Amen.
Sasa katikati ya njia haina maana hivi vitu havitakuwepo.
Mm.
Lakini tunaposema vita ya kukaribia kupata, tunamaanisha vitu kama hivi.
Mm.
Lazima ujue mchezo. Ndio maana narudia sana haya maneno.
Mm. Mm.
Usikurupukie mambo, usikurupukie kufanya maamuzi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Sasa usiku wa leo tutaomba.
Amen.
Kuna watu ambao vinywa vyao wanatakiwa wapewe leo.
Mm. Mm.
Wengine wao wenyewe ndio vinywa, wengine mabosi wao ndio vinywa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linatupeleka kwa Gideon.
Amen.
Gideon anapewa maelekezo aende akavunje madhabahu.
Mm. Mm. Mm.
Kunapokucha asubuhi watu wanagundua babake ndio alikuwa anasimamia madhabahu za giza.
Mm.
Watu wanagundua kwamba okay, so it's your son who did this.
Mm.
Wakategemea babake na Gideon atamuua mwanae.
Mm.
Babake anageuka kuwa nini? Kinywa.
Amen.
Anamwambia Gideon, naomba niwaambie kitu kimoja. Hawa miungu tunawatumikia wajitetee wenyewe.
Mm. Eh, kabisa.
Nasema hivi, wajitetee. Kwa nini mniingize kwenye kesi na mwanangu?
Wenyewe. Mm.
Si huyu anasema ni Mungu na huyu anasema ni Mungu, basi tuwapambanishe.
Mm. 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 Eh, wapambane wenyewe.
Wapambane wenyewe tumuone mshindi nani.
Mm.
Sasa hivyo ndo vinywa.
Amen.
Unamuona Suleiman anasimama kati ya wale wamama wawili.
Mm.
Huyu anasema hichi na huyu anasema hichi, makahaba wale wawili.
Makahaba wale wawili.
Huyu anasema hichi na huyu anasema hichi.
Mm.
Kinywa ambacho alikuwa amepewa na Mungu, authority plus wisdom.
Mm. Amen.
Usipokuwa na hekima katikati ya safari, hicho kitu kipati.
Mm. Amen.
Kwa sababu kwa mfano, ngoja nikupe mfano mmoja mdogo.
Mm. Mm.
Mimi labda mtu ameniahidi atanipa hela ya mtaji milioni 1 labda.
Mm. Mm.
Alafu kwenye hela ya mtaji ambayo ameniahidi atanipa dada, ghafla baada ya wiki ananyamaza kimya.
Mm. Mm.
Namtumia message, nampigia simu, kama una hekima namtukana.
Ajibu. Hapokei. Mm. Sasa ukimtukana ila unapata wapi tena?
Unaona sasa naanza habari.
Mm.
Nakukumbusha ile hela kipenzi changu, ajibu.
Mm.
Nakuja siku ya pili, dia, ile hela vipi?
Mm. Ujibu.
Siku ya tatu namwandikia, mshenzi mkubwa, unalinga kwa sababu una hela.
Kumbe ulikuwa muongo kwamba ulikuwa unataka kunipa wewe kabisa, sababu nishasikia habari zako.
Una tabia mbaya, unafikiri sitafanikiwa. Alafu baadaye anakutumia picha huko ICU.
Oh my God. Au yuko kwenye kitu kikubwa zaidi.
Kitu kikubwa zaidi kwamba unafahamu I have meetings.
Mm.
Why would I be quiet on you?
Mm. Mm.
Hamna kitu kibaya kama kuona mtu alitaka kukusaidia hajafanya ukamwazia negative.
Mm.
Kwa nini uwe negative kwanza?
Mm. Amen.
Hiyo ni lack Of wisdom. Sasa watu wengi mtu anaanza hivyo, anakutumia message kidogo kidogo, usipomjibu anaanza kutukana.
Mm.
Uliweka hiyo simu ya nini? Kama kupokea hizo simu huwezi. Hivi unaelewa mimi kupokea simu 2000, 1000 kwa siku, simu ya 8, simu ya ngapi?
Mm. Unakuwa yani wakati mwingine mtu mama anakupigia simu, sio kwamba umekaa tu ulikuwa unasubiri simu yake iingie.
Siwezi. Ili upokee.
Yes, ulikuwa kuna kitu unafanya.
Kumbuka na kuna mwenzio pia naye kapiga, na kuna mwenzio naye kapiga, inabidi nimrudie huyu, niangalie ukubwa, hichi naweza nikaomba bila kukujibu, hichi hauhitaji ushauri, unahitaji damu ya nini?
Mm. Yes, kabisa. Mm, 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 mm,
Ya Yesu.
mm, mm,
Sasa mtu yeye anaangalia priority zake, lakini katikati ya njia ukiwa na hekima, hamna atakaye kuignore.
mm, mm. Amen, amen.
Hichi kitu naongea so many times.
Mm,
Merebu, unajua kuna watu wengine wanaandika message vizuri jamani.
mm. Unabaka unasema ngoja nimjibu.
Ngoja nimjibu.
Yes.
Anatumia kinywa, anatumia hekima.
Mm, mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Katikati ya safari mumeo ni mkorofi, alikuahidi jambo na mnajua kifo ndo kinafanyaje, kinawatenganisha.
Mm.
Tumia hekima.
Amen.
Tutaomba leo utashangaa. Alafu hekima inakuwaga silaha, watu ndio wao hawajui.
Mm.
Hamna silaha kubwa kama wisdom.
Mm. Amen. Amen.
Wisdom saa nyingine itakwambia nyamaza. Wisdom saa nyingine itakwambia itikia.
Mm.
Wisdom saa nyingine itakwambia usibishane.
Mm.
Wisdom itakwambia ondoka.
Mm.
Wisdom itakwambia kuwa mtoto.
Mm.
Wisdom itakwambia kuwa mtu mzima.
Mm.
Wisdom itakwambia hebu omba, usiongee na mtu mwingine.
Mm. Mm.
Wisdom itakwambia hili usiombe, mpeleke mahakamani. Hili mpeleke polisi.
Mm.
Hili mtishie.
Mm. Mm.
Hekima ndio inasema hivyo vitu vyote.
Amen. Amen. Amen.
Sasa vita vya njiani, kwenye kuudhiwa, kwenye kukamatwa, kwenye kukandamizwa, kwenye kuahidiwa vitu upewi, kwenye kazi kupeperuka, unahitaji hivi vitu viwili.
Mm. Amen.
Changamoto nyingine ya wanangu, unaona mimi nafundisha hivi, kuna mtu anasema hapana, sihitaji hekima, nahitaji maombi.
Mm. Mm. Mama wewe uelewi tu.
Wewe, mimi sielewi.
Mm.
Una uhakika sielewi?
Mama, yani wewe unasema hivyo kwa sababu tu maisha Mungu anakujibu haraka.
Ananijibu haraka.
Mm.
Una uhakika ananijibu haraka?
Mm.
Mimi na maombi yangu mangapi hapa kila siku na mimi naomba pale juu na bado hajanijibu hadi leo.
We acha tunaandika na sisi vikaratasi. Tunashikilia hivi lakini Mungu mwema anatujibu kidogo kidogo.
Anatupa kusubiri pia dada.
Mm, mm,
Hatuwezi kuwa wa kweli kama lazima tuwe wa kweli. Watu wajue hata sisi kuna vitu tunamsubiri Mungu.
mm,
Hata sisi kuna vitu tunamwamini Mungu.
mm, mm.
Bwana Yesu asifiwe. Mara ngapi hapa tunasema sisi wenyewe kuna mambo ambayo tunamwamini Mungu atayafanya?
Amen. Mm, amen. Amen. Amen.
Mimi temui mwanangu ajao wa kwanza, unafikiri mimi sijisikii vibaya?
Mm.
Kuna wazazi ambao wametoa shuhuda pale watoto wao wamekuwa wa kwanza.
Kabisa.
Mimi mwanangu ajao wa kwanza.
Mm, mm,
Yupo kule namwangalia namwambia hivi, wewe mtoto una mashavu tu makubwa hapa.
mm.
Hili umefaulu, hili umefaulu.
Mm, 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 mm,
Hapa kwa nini umefeli? Anakuangalia tu hivi.
mm. Amen.
Sasa na wewe unarudi madhabahuni kumuomba nani? Mungu.
Mungu.
Unatumia nini? Hekima. Mungu anakupa kinywa, unajua vitu vya kufanya.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sasa hiyo ni vita ya kupata. Sasa nataka niseme kitu kingine.
Mm, mm,
Mkutana na msichana mwenye njaa, alafu ambaye ana vita vya kupata.
mm.
Sasa hiyo inaitwa kombo.
Mhm. Mm,
Unajua siku zile tabia ya watu kupakuliwa chakula kwenye masinia ile unawekewa kila kitu kidogo kidogo kisinia.
mm. Kisinia si. Ehe.
Kutana na msichana ambaye yeye ni kisinia, utapenda show yake.
Mhm. Mm.
Huku kazi hajamaliza, kule mwanaume kakimbia anamkimbiza, nyumbani wanamsema umri unazidi kuwa mkubwa.
Mhm. Mm. Mhm.
Yaani huyo msichana anakuwa hana nyuki, anadondola kichwani.
Mm. Mm.
Kuna mistari nataka tusome.
Mm.
Nataka niseme na wasichana leo kidogo tu, tutaonana Jumapili asubuhi.
Mm. Mm. Mm.
Kitu cha kwanza nilichosema, tukionana Jumapili asubuhi tutachora michoro.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaandika, kuna vitu nitakuelekeza.
Mm.
Atakaye nisikiliza atafanikiwa.
Mm. Amen. Amen, mama.
Kila wakati narudia haya maneno.
Mm.
Ukiacha mimi kuwa minister, Bwana Yesu asifiwe, mimi pia ni mama.
Mm. Amen. Amen.
Usifikiri mimi sijisikii vibaya kuzungukwa na wasichana ambao wanaendelea kulia tatizo lile lile.
Lile lile. Mm.
Mama, nimetendwa na huyu, na mwingine amekuja amenitenda, na mwingine amekuja wanakutendaje watu wote hao?
Mm. Mm.
Unatakiwa ukitendwa labda mwisho mara mbili, watatu uwe na akili kichwani.
Mm. Mm. Mama ndo anakutenda tena hata ukiwa na akili.
Hivi huyu kaka huyu wa mwisho huyu ambaye tulikuwa tunamsema tozi huyu, ambavyo jinsi alivyofanya.
Mm. Mm.
Hivi kijana kweli ambaye alifuatia angeweza kukutibua na usiwe na akili kama ilivyotokea huko?
Eh. We mama we, kwanza nikiona rangi nyeusi tu nataka kuuliza baba unaelekea wapi? Nijue mapema. Mimi kuna vitu sifanyi tena.
Sifanyi tena.
Yes kabisa ma.
Unanielewa?
Mm.
Sasa shida ya wasichana wanafanya tena.
Mm, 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 mm.
Yaani wanafanya tena. Njaa yako ya ndoa itakuangamiza.
Amen.
Na tuko hapa kuhakikisha ifanye nini? Haikuangamizi.
Haikuangamizi. Amen.
Hamna msichana asiyependa kuolewa.
Mm.
Unaelewa? Wewe unakumbuka ulikuwa unanicheka mimi, natendwa jamani, napata mpaka mabwana huko wanakaa mapolini.
Mm. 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 Hata nilikuwa sikuelewi. Unalia chumbani.
Nalia nakwambia ameniacha, anipendi, kasema mimi kibonge, kasema sijui mimi nini, maneno kibao, maumivu kibao, lakini pia sikuwa na mtu wa kunisaidia.
Yaani sielewi. Mm. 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 Wa kukusaidia. Mm.
Waliokuwepo walifanya kwa sehemu yao.
Yeah. Amen. Mm.
Lakini unapokitaka kitu sana, macho yako anafunga. Jumapili kwanza macho ya wasichana yatafunguka.
Mm. Amen.
Utajiuliza, hivi mimi ndo akuteseka hivi?
Mm.
Mimi ndo kuangalia hivi?
Mm.
Alafu Jumapili unataka, macho yatafunguka.
Mm.
Mama anasema hautaki, macho yatafunguka.
Amen. Macho yata. Amen. Amen. Amen.
Yaani hilo nimejiapiza 3 kamili niko pale juu.
Mm. Amen.
Nimechelewa labda kupaka makeup. Sasa tena umsisitize yule dada ananipaka hawahi kufika.
Mm. Sawa mama.
Sina shughuli nyingine yote, maombi yangu yote naamaliza kesho usiku.
Amen. Mama katakuwa kasikia, ehe.
Unanielewa?
Mm.
Yaani anayekuwa na njaa iliyopitiliza, awe ni mtu mzima, awe ni mtoto, akiambiwa kitu na mwanaume anaamini akipimi.
Mm. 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 Mm.
Kuna ujinga na utoto na sintofahamu, zote zitaenda kuondoka.
Amen.
Kwa nini nina ujasiri wa kusema hivi?
Amen.
Niliona Mungu akiua njaa kwako. Niliona Mungu akikutuliza wewe.
Amen.
Nina evidence mbele za Mungu.
Amen. Amen.
Siendi kazi yangu ikiwa ni tupu. Nina shuhuda ambazo watu wamezituma.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mwanangu mmoja amechumbiwa majuzi hapa.
Mm. Mm. Mm.
Na I think she's in her 40s, kitu kama hicho.
Mm. Mm.
Wewe unakumbuka ambavyo tulikuwa tunahangaika kumtafutia bwana?
Mama jamani, nakwambia unamtafutia bwana yule dada, bwana mwenyewe akishafika kamtukana.
Jamani.
Anasema mama mimi, bwana anasema bibi kantukana, bibi anasema huyu bwana sijamtukana.
Bwana kamtukana. Hadi usiku wa manane niko nafanya ukuadi ili msichana aolewe aende.
Yaani ni jamani mpaka unasahau.
Kwani aliolewa?
Yule kaka anasema nimefika na mimi nagonga geti afungui mlango. Yule dada anasema mimi nimemsubiri hivyo hajafika nimeenda bafuni kuoga.
Nimeenda bafuni kuoga.
Basi nakwambia bwana hapendi kupiga simu mara tatu, bwana akapiga simu mara sita, kakasirika kaondoka.
Mara sita sijui kaondoka.
Ana jeuri sasa, yani vita juu ya vita.
Vya kupata.
Jamani, vita vya kupata.
Umeona sasa? Lakini baadaye nikamwambia mwanangu, tulivyozidi kukua, nikamwambia mwanangu, yule bwana mwache aondoke.
Mm. Mm.
Tutulie magotini.
Pa Mungu.
Mungu atakupa mtu. Hajampa Mele, Mele hajampa kitu nje hicho.
Amen. Mama kampa bonga la dude. Mm.
Bonge la kitu.
Tunamtukuza Bwana na kumshangilia kwa ajili yake.
Bonge la kitu, kwa sababu alifika sehemu akaona bora afanyeje, atulie.
Amen. Mm. Mm.
Anakuja analia, tunalia pamoja. Mwanangu tulia.
Mm. Mm.
Wakikorofishana Mungu anatupa nini? Hekima. Tuna sort out lile jambo mpaka kijana akapanda ndege, mpaka kijana akaja Tanzania.
Mm. Amen. Mm. Kaja.
Unaelewa?
Mm.
Amechumbia.
Mm.
Yaani kama Mungu, na anaolewa mwaka huu, miezi michache tu kutokea hapa.
Anaolewa. Amen. Mwaka huu jamani. Mm. Amen.
Na nafikiri nimeposti mchana shuhuda yake, watu watakuwa wameiona.
Mm. Mm.
Sasa maana yake ni nini? Kwa nini najaribu kusema kitu kama hicho?
Mm. Mm.
Wasichana wengi hawaelewi njaa ilivyo mbaya, ulivyo desperate.
Mm.
Alafu sasa kitu ambacho wewe nakwambiaga kila siku, unafanya kitendo kwa sababu umezoea kukifanya, hujui kama umekifanya, wewe unafikiri hujaonekana.
Mm. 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 Mm.
Hapa nina kesi kwanza kubwa sana na mmoja kati ya watoto wangu.
Mm.
Hata wewe sijakusimulia.
Okay, basi nitakuwa sijui, ndio maana unaona nimetulia tu.
Ehe. Huyo mwanangu kakutana na mtu kwenye kituo cha daladala.
Mm.
Yenda kama yuko online anitafute kwa sababu nataka nimfumue mpaka akili yake ikae sawa.
Mm. Mm.
Kakutana na bwana na yuko kwenye benzi.
Mm.
Yule bwana kashusha kioo akamuita.
Mm.
Halo, vipi mrembo? Safi. Naweza nikakusogeza sogeza.
Mm.
Mwanangu ananiambia kwamba mama, nikaanza kunyunyiza damu ya Yesu, najiuliza niende. Hivi unaelewa Meledi?
Eh, mama.
Yaani ameniuzi mpaka nashindwa kukuelezea.
Mm.
Yaani kwangu limekuwa ni jambo la aibu mpaka hata kukusimulia siwezi.
Mm.
Anasema akaingia kwenye lile gari. Hivi ulivyoingia kwenye lile gari angekushuti pale, ingekuweje?
Ingekuweje? Mm. Ndo mama unawahi, labda inawezekana ndo huyu.
Hivi kweli wewe akukute kituoni mtu anaanza kukuelezea penzi lake kwako, unasema ndio huyo?
Ah, ndo mapenzi.
Penzi lipi hilo? Hilo penzi gani yeye alilonalo? Na wewe una uchu gani wa mapenzi wewe?
Penzi la mama Mocky umetoka umetuambia mtapokea, ndo mambo kama
Una uchu gani? Ehe. Utapokea alafu ndio nasemaga mkapokee vituoni, muingie kwenye magari yao.
Sasa ndio tunapokea fasta fasta.
Ah, yani Jumapili. Ah, lo, hapana kwa kweli. Yaani hapana, hapana, hapana. Yaani namsubiria, niko bize.
Amen.
Nitamfumua hata amini macho yake nakwambia Mary.
Amen.
Akanielezea, akaingia kwenye gari, mara sijui yule bwana akamwambia nataka tukaongelee nyumbani kwako.
Mm. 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 Mm.
Mara mama nikashangaa tumefika nyumbani getini.
Mm.
Tulivyofika nyumbani getini, mimi nikamwambia kwamba siingie ndani.
Mm.
Mara mama kanitriki kaingia ndani.
Mm.
Hivi unajua ninachopenda kuhusu watoto wangu, wanajua I'm not judging. Ndio maana wanakuwa huru kunieleza neno nini lolote.
Amen. Lolote. Mm.
Yaani kwamba mama kweli mimi nichanganyikiwa na hichi, mama kweli nichanganyikiwa na kile, unaona?
Mm. Na kile. Mm. Mm.
Lakini pia kwenye hilo lazima pia na wewe ujiongeze kichwani kwako. Huyu mtu mimi amenionaje?
Mm. Mm.
Yaani hata wewe ndio ungekuwa mwanaume umemfanyia msichana pia pia kaingia kwenye gari, pia pia mko nyumbani. Pia pia anasema alipofika kule nyumbani yule kaka kaanza kuomba. Hiyo sala ndio muuzi. Nisikilize mbele. Yule kaka kaanza kusali. Anasema baba, umesema mahali popote utakapopakanyaga umeitupa. Mwana akasema, yani hapa mimi nyumbani kwangu nimpe yeye. Anaposema mpakanyaga kaanza kupigana naye tena kwenye ulimwengu wa roho. Yaani sitaki hata kuendelea kuisimulia hiyo story.
Jamani.
Lakini mwanangu huko uliko, yaani una viboko vyako vya kutosha kabla ya Jumapili.
Amen. Eh. Kapata salamu zake.
Unanielewa? Yaani uliniandikia kwa upendo.
Mm. Mm.
Nilichukia, afu nilikuwa busy, nilisoma every single word.
Mm. Amen.
Mara akamwambia sijui anafanya kazi usalama.
Mm.
Sijui mwanangu aliamini.
Mm, mama, nimepata mtu yuko salama, unasikia raha mama.
Yuko usalama gani?
Usalama. Usalama.
Jana ume liongo, afu mimi nalijua kumbe loli mtu.
Mm, mama na wewe. Mm.
Yaani hapo nafikiri ndio mwanangu alipochoka, nalijua ni liongo, liongo.
Mm. Mm.
Lakini ni njaa. Kwa sababu ya njaa mtu hawezi kuona.
Mm. Mm.
Kwa sababu ya njaa mtu haelewi. Kwa sababu ya njaa.
Mm.
Lakini nilichompongeza mwanangu, alikumbuka damu ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu. Anajua uweza wa damu ya Yesu.
Eh, unafunua mambo.
Utamsaidia, utafunua mambo. Na kweli damu imemfunulia.
Amen.
Kwa sababu mwisho wa siku alikuja akamuona kwenye social media.
Amen. Mm. Mm.
Akasema mama, sasa hichi manake ni nini?
Mm. Maanake uongo.
Unaona, manake uongo huyo bwana ni nini?
Mm.
Ni muongo. Lakini nini kilichomfanya mpaka aingie kwenye gari?
Mm.
Kingine inawezekana ilikuwa ni nini? Ni njaa.
Mm.
Kwamba hey, na mimi jamani, mwanaume mwenye gari amesimama. Hey, na mimi anataka, ameniona mimi, amenielewa, amenipenda.
Mm. Mm.
Lakini sasa kuanzia Jumapili kuna makosa ambayo hatutayafanya.
Mm.
Na vingine Roho Mtakatifu alimruhusu ili dogo alione, ili atakapokuja makubwa asifanyeje, asiya practice kwa staili hiyo.
Amen. Aone. Amen. Amen.
Mwingine inawezekana ni shetani amemleta, uingie akuchinje, uondoke, mpeleke nyumbani, atume majambazi.
Mm. Yani hatari.
Sasa lazima tutumie roho, tutumie na akili pia.
Mm. Amen.
Nataka tuangalie mfano mmoja kwenye Biblia, namna ambavyo njaa ilimuua huyu mtu.
Amen. Mm.
Na tunaposema njaa maana yake nini?
Amen.
Ni kukitaka sana kitu kiasi ambacho macho yako yamefumba, masikio yako yamefumba, yani wewe focus yako ni hicho.
Mm. Mm. Mm.
Hata kukiwa na hatari, hatari ya ufanye nini hauioni.
Amen.
Hata watu, yani hata atumwe nani, yani wewe umeshaamua kwamba mimi hili jambo langu lazima liwe hivi, lazima nipate hichi kitu.
Mm.
Sasa kuna namna ya kuwa na njaa iliyofunikwa na damu ya Yesu na njaa ambayo haijafunikwa na kitu chochote.
Mm. Amen. Mm.
Njaa ambayo imefunikwa na damu ya Yesu au njaa ambayo iko controlled haimzuii yule mtu kuona mabaya, haimzuii yule mtu kuona hapa mbele kuna hatari.
Mm. Mm. Mm.
Unaelewa?
Amen.
Mfano, mtoto mdogo akiwa ana njaa, anaona maziwa yanachemshwa pale, ajui lile jiko ukiingiza mkono kwenye maziwa unaungua.
Mm. Mm. Mm.
Sasa yule ni mtoto ambaye hana precautions. Kwa hiyo manake yeye ataenda straight hadi kwenye maziwa.
Mm. Kwenye mm. Mm.
Atakapoingiza mkono ndo atagundua kwamba kumbe ukiona maziwa yameinjikwa kwenye jiko hautaki kuingiza nini mkono.
Mm. Mm. Mkono.
Changamoto ya wasichana, anaweza akaona akaungua mkono mara kwanza akarudi, mara pili akasema hapana, nitaepua lile sufuria pembeni niwekee kwa nje, bado maziwa ni ya moto vile vile.
Mm. Niwekee kwa nje. Mm. Mm.
Mwingine atasema hapana, nitaweka kwenye kikombe, bado maziwa ni ya moto vile vile.
Mm.
Kuna namna ya kuicontrol njaa yako.
Amen.
Sasa Mungu anatuonesha jinsi ambavyo anaweza akaitumia njaa kumpiga adui. Kwa nini kuna msemo waga unasema adui yako muombe nini?
Mm.
Kwa sababu mbele ya njaa mtu ana bow down.
Njaa. Mm. Amen. Amen.
Nitaelezea zaidi huu mstari ambao niliuandika hapa wa issue kina Esau, na ambapo kakake alikuja na njaa akauza haki yake ya mzaliwa nini.
Mm. Mm. Wa kwanza.
Kuna wasichana wengi sana wameshauza vitu vyao sana, wameuza utu na hawajaununua tena, wameuza tabia na hawajazinunua tena, Lakini leo nataka tumwangalie mtu mwingine kwenye Biblia.
Mm. Mm.
Tunaona story ya Farao na Musa.
Okay.
Watu waone jinsi ambavyo njaa ilimsababishia nini kifo.
Amen.
Huyu ni mtu ambaye alizoea kutawala watu. Huyu ni mtu ambaye alizoea madaraka, amezoea kuheshimiwa, amezoea kutendewa, amezoea kila anachokitaka kinafanyaje kinakuwa.
Amen.
But the Bible says ikafika kipindi Mungu anataka watoto wake, unaelewa? Mimi namtaka mwanangu nifanyeje, niondoke naye. Neno la Mungu linasema Farao akakataa mapigo 9. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigo la 10 unaona nchi nzima wanalia. Pigo la 10 unaona, yani sio kwamba huoni, unaona kabisa. Ni kama unamuona kaka hakutaki. Matendo yake yote yanaonyesha afanye nini?
Hakutaki.
Wakwe zako hawakutaki, mawifi zako umeshaona.
Hawakutaki. Hawakutaki.
Neno la Mungu linasema aliona mkono wa Mungu akatoka yeye na wafanyakazi wake wakaenda kwa Musa kumwambia Musa, tokeni. Unaelewa? Mtu ameshaona, lakini sasa kwa sababu kuona tu hakutoshi, njaa ilikuwa haijashughulikiwa.
Amen.
Sasa nataka usome uone ambavyo kwa sababu ya kutaka sana kutawala kulimmaliza yeye na watu wake.
Amen.
Nisomee Kutoka 14 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14. Tutasoma kwa kituo.
Amen. Neno la Mungu linasema, Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pihahirati, kati ya Migdoli na bahari, kukabili Baal-Sefoni. Mtapanga mbele yake karibu na bahari. Naye Farao atasema katika habari za wana wa Israeli, wametatanishwa katika nchi ile, jangwa imewazuia wasitoke. Nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atawafuata nyuma yao, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Mungu anaposema anaufanya moyo wa mtu kuwa mgumu, people should understand Mungu anatumia character.
Amen.
Akigundua wewe ni mzembe na anataka akupige, anatumia karakta yako ya uzembe. Sasa aliposema kwamba nami nitaufanya moyo uwe mgumu moyo wa Farao, alijua Farao bado ana njaa. Ana njaa ya kuwamiliki wana nini wa Israeli.
Amen. Waisraeli.
Sasa kwa sababu hiyo nitampiga pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema naye atawafuata nyuma yao.
Amen.
God knew this. Kwamba huyu nitafanya moyo wake uwe nini? Mgumu, na atawafuata nini?
Mgumu nyuma yao.
Nyuma yao. Ehe, anasemaje? Nitajipatia utukufu kwa nani? Kwa Farao.
Basi wakafanya hivyo. Mfalme wa Misri aliwaambia ya kuwa mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu.
Aliambiwa. Ehe.
Nao wakasema, ni nini jambo hili tulilolitenda kwa kuacha Waisraeli waende zao wasitutumikie tena?
Unaona sasa? Hapo swali limeanza. Ni nini hichi? Kwa nini tumewaacha wafanye nini waende?
Waende.
Sasa ndio wasichana wengi anaanza kujiuliza, hivi mimi kwanza nimekubalije kuachwa na ule mme wa mtu? Mkewe ashinde. Yule ni mkewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaanza kusema mimi nimetendwaje namna hii? Sasa shetani huwa anafungua watu macho na Mungu huwa anafungua watu macho. Kumbuka huu ni mchezo ambao Mungu anamtafutia kifo nani? Farao.
Farao.
Shetani akikutafutia kifo wewe, anafungua macho yako ambayo sio sawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake.
Amen.
Manake kuna aina ya njaa haikai kwako tu, hadi watu wanaokuzunguka wana njaa kama wewe. Ndio maana neno la Mungu linasema hivi, mazungumzo mabaya huharibu tabia nini njema.
Njema.
Watu wanaokuzunguka tabia zao na namna wanavyo behave watafanya uwe kama vile au usiwe vile.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna namna mtu kwa mfano ameolewa, sawa? Kwa mfano mimi nimeolewa. Vitu ambavyo mume wangu anavifanya nikishakaa naye baada ya muda nina adapt zile tabia. Ndio maana mtu anasema, "Hey, huyu mama mwanzoni alikuwa na roho nzuri, lakini mumewe kamfundisha uchawi."
Au amemfundisha roho mbaya.
Au amemfundisha roho mbaya. Lakini mwingine watu wanasema, mimi mwanangu mwanzo alikuwa hatoi, lakini tangu akuoe wewe ameanza kufanya nini? Kutoa.
Akukutoa. Amen.
Sasa wale watu wanaokuzunguka sio tu moyo wako unageuzwa na mioyo ya watumishi wako.
Wake.
Ndio maana ukiingia kwenye familia aina fulani, kuna tabia ndani ya ile familia zinafanana. Kuna tabia ukiingia kwenye familia zote zinafanana. Mama mchoyo, baba mchoyo, watoto na wenyewe nini wachoyo.
Wachoyo.
Ni nini? Ni ile roho iko juu yao wote.
Amen.
Sasa unaona neno la Mungu linasema na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu.
Mm. Mm.
Maanake wakati wanawaachilia waende walikubali matokeo.
Mm. Mm.
Lakini baada ya hapa pia wamekataa tena nini?
Mm. Matokeo.
Njaa. Kwa nini tumewacha wasifanyeje?
Mm.
Wasitutumikie?
Watutumikie. Amen. Mm.
Njaa inaanza kupiga nini kelele?
Mm.
Kijana akashakwambia you are a very good woman but I don't want you.
Mm. Mm.
Njaa inakufanya uendelee kutuma message.
Mm.
Oh, mimi we can work. We can't work this out.
Mm.
Nimeshakwambia so straight, we can't work this out. Why are you insisting on working this out?
Mm. Mm. Mm.
Hebu endelea kusoma mbele.
Akaandalia gari lake.
Anaanza kujiandaa kwenda kuwashambulia sasa.
Akawachukua watu wake pamoja naye.
Ehe.
Tena akatoa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Wamisri na maakida juu ya magari hayo yote.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri.
Mhm. Mm.
Wamisri wakafuata nyuma yao
Eh.
farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pi-Hahirothi, kukabili Baal-Sefoni.
Mm. Mm. Unaona anasema kwa nini wafata?
Waliondoka kwa ujeuri.
Unakumbuka yule kaka mwenyewe alivyoanza kukusumbua wewe?
Ananitaka huyo mama, basi mimi sasa hivi mimi nimepanda dau na mbroko anapiga, nakwambia.
Anapiga sijui nini, nataka nikuone.
Nimebadilika baby, wewe ndo mwanamke wa ndoto zangu.
Mm. We tena akome, wewe sio mwanamke wa ndoto zake wala wa kuzimu yake. Tabia zake zilivyokuwa mbaya vile.
Mwenyewe ananipenda mama.
Lakini anasema walitoka kwa ujeuri. Manake yani Mungu alipiga mpaka adui anajua kwamba amemtoa mtu kwa ujeuri.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Sasa shetani ana tabia, baada ya hapo anaamua kufanyaje?
Mm.
Kukufuata. Lakini pamoja na kumfuata hakufanikiwa chochote, njaa.
Mm-hmm. Mm.
Sasa unajua shetani akiwa na njaa, njaa inammaliza. Wewe ukiwa na njaa, njaa inakumaliza.
Mm.
Tunatakiwa kuwa na njaa moja tu, a hunger for God, ya kumjua nani?
Amen. Amen. Amen.
Mungu. Ile ndoa haitumalizi, inatujaza.
Amen. Amen.
Changamoto ni kwamba watu njaa na Mungu nini hawana.
Mna njaa na mambo yetu tunayoyataka.
Unaelewa? Sasa haya mambo yanamaliza watu. Hebu endelea kusoma kwanza.
Amen. Okay, kukabili Baal-Sefoni.
Mm.
Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana.
Mhm. Mhm.
Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri, umetutoa huko ili tufe jangwani?
Mhm. Mm. Kumekucha.
Mbona umetutendea haya?
Mama, umeniambia ni muache yule mwanaume, lakini sipati mwanaume mwingine.
Mbona mwanaume mwingine aje? Mm, mm, mm,
Malalamishi. Alafu unafikiri kwa Mungu those are first news. Ana watu waliomlalamikia mpaka makaburi, wanataka wazikwe kwa heshima, ila wana wa Israeli walikuwa na nyodo.
mm.
Mhm.
Mhm. Katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani?
Mhm.
Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri?
Mhm.
Neno hili sio tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri?
Mhm. Unaona malalamishi hayo?
Mhm. Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani.
Waongo wakubwa, mbona walifurahi kuondoka?
Kutoka raha mama, we ukikaa siku mbili tu unagundua umemisi bwana wako.
Hata kama, lakini alikupa nini yule bwana?
Mateso. Unakuwa umemisi mateso.
Kwa hiyo maanake umemisi nini?
Mateso.
Mateso Umemisi kuchitiwa, umemisi kutitiwa vibaya, umemisi kuitwa we mbwa.
Mm-hmm. Mm. Mm. Unahisi unavumilia atabadilika mama.
Atabadilia, unasubiria medani gani? Umekaa mele, wewe ulikaa miaka mingapi?
Mitano.
Unasubiri yani?
Hivi mitano kweli au zaidi?
Yaani mtu mitano zaidi, kwa sababu yani hiyo mitano ndio tunaweza kuihesabu.
Mingi. Kuna ile sasa ambayo huyo kijana alikuwa sijamleta kwenu.
Ulikuwa hujamleta kwetu, unavumilia mwenyewe. Nini kilichobadilika?
Mm. Mm. Amen.
Angalia njaa ambayo ilikukula miaka. Mtu tangia msichana mpaka unakuwa jitu zima, bado uko kwa mwanaume huyo asioeleweka.
Mm. Huyo ndo mke bora.
Mke bora una ubora gani?
Najua kuvumilia. Maana ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakawafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Mm. Mm. Malizia mstari wa 19.
Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Tuendelee mstari wa 19 mpaka wa 28.
Mstari wa 19 mpaka 28.
Mm.
Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao, ikasimama nyuma yao, ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Napo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na hawa hawakuwakaribia hawa usiku kucha.
Mhm. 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 Sasa hizi ndio formula za mtu ambaye ameamua kuto kufuata njaa yake, kaamua kumfuata Bwana.
Mm, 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 mm,
Cha kwanza, malaika waliokuwa mbele yako wanahama, kwa sababu wanajua hii ni vita, kwamba mwanangu amekubali, kaachana na yule kaka, sasa lazima nitoke mbele nije nyuma nimlinde ili asirudi kule.
mm, mm, ili asirudi kule.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm, amen.
Lakini pia adui asimkaribie. Kwa sababu nini kinatokea?
Amen.
Mwanaume anaendelea kukutafuta, ameiona njaa.
Mm, mm,
Mwanaume mliyeachana naye, aliyekutenda akakudhalilisha, anaporudi, naomba nikupe bad news, sio wote wanaorudi wametubu.
mm, mm,
Ye mwenyewe amemiss kitoi chake, waga wanaita boy toys, unaelewa?
mm, mm,
Kamisi kitoi chake achezecheze nacho.
mm, mm,
Akiulize maswali, ana upweke, kagombana na mkewe kule, unaelewa, aje achezecheze na wewe.
mm, mm, mm,
Lakini kwa sababu hukukusudia wapi moyoni mwako. Ndio maana hii ibada inawahusu wasichana asubuhi na inawahusu wasichana nini jioni, vyote viwili.
mm. Amen. Amen.
Sasa anaposema, anasema malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la wana wa Israeli akaondoka akaenda nyuma yao.
Mm, mm,
Manake yoyote ambaye ataamua na kukusudia kwamba njaa haitanipelekesha, malaika anama position, anakuja kukaa nyuma yako, kwa sababu mbele unaona, nyuma ufanye nini uoni.
mm. Amen. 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 Auoni.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Halafu kuna vitu vinaongezeka, anasema wingu likaondoka. Unaona vitu vinavyobadilika, positions zinavyobadilika.
Mm, mm, mm,
Anasema wingu likaondoka, halafu kulikuwa na lile wingu na lile giza. Manake hadi giza litasimama upande wako na litatoa mwanga.
mm. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuendelee mbele, vingine nitasema Jumapili.
Mm. Anasema napo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na hawa hawakuwakaribia hawa usiku kucha.
Manake hicho unachodhani kitakuua, ikifika usiku, ile situation yako iliyokuwa mbaya, Mungu ataitolea nuru.
Mm, mm.
Atakwambia mwanaume huyu ni muongo, angalia anachokufanyia.
Amen. Mm, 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 mm,
Mbona kama anasema anakupenda wewe, haachani na huyo dada? Kwa nini anakuweka wewe kama substitute?
mm,
Kwa nini anakuweka wewe kama kitu kisichokuwa na thamani?
mm,
Usiku ndio muda ambao watu wanapataga shida kwenye breakups. Wewe unajua, usiku ndio wasichana wanalia.
mm, mm, mm,
Usiku ndio mtu anasema nimemiss baby wangu. Bwana Yesu asifiwe.
mm.
Lakini hilo giza anasema bali litatoa nini?
Amen. Mwanga.
Mwanga.
Mm.
Tuendelee.
Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari.
Ehe.
Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha, akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao mkono wa kuume na mkono wa kushoto.
Na mkono wa kushoto.
Na wale wa Misri wakawafuatia, wakaingia ndani kati ya bahari, farasi zote za Farao na magari yake na wapanda farasi wake. Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri, akayaondoa magurudumu ya magari yao, hata yakaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari, ili maji yarudi tena juu ya Misri, juu ya magari yao na juu ya farasi zao.
Musa akafanyaje?
Musa akaunyosha mkono wake juu ya bahari na kulipopambazuka bahari ikarudi kwa nguvu zake. Wamisri wakakimbia mbele yake, na Bwana
Akawakukutia.
akawakukutia mbali hawa Wamisri kati ya bahari.
Kati ya bahari.
Yale maji yakarudi yakafunikiza magari ya wapanda farasi, hata jeshi lote la Farao lililoingia katika bahari nyuma yao, hakusalia hata mtu mmoja.
Hakusalia hata mtu mmoja. Njaa ilimaliza taifa.
Amen. Amen.
Yaani huyu mjakazi aondoke aniache?
Mm.
Haiwezekani.
Mm.
Njaa hiyo inakupelekesha, njaa inakufanya uwa.
Mm. Amen.
Kuna yule msichana ambaye anakuambia alikuwa anashinda kwa mwanaume asubuhi mpaka jioni, anamfuatilia, anamuingiza nani.
Anamfuatilie tu, anamuingiza nani, anamchungulia.
Hiyo ni njaa, na njaa ni demonic.
Mm, mm, mm.
Ndio maana unashindwa kucontrol, ni kama addiction. Unajua watu waga wanasema oh, mtu ana addiction na pombe.
Amen.
Kuna watu wana addiction na relationship.
Mm. Kweli mama.
You are just addicted. Mimi namjua kaka mmoja ambaye alikuwa hawezi kukaa na mwanamke, yaani akiachana na mwanamke asubuhi, jioni lazima awe na demu.
Mm, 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 mm,
Hawezi kukaa bila mwanamke, kwa sababu akikaa bila mwanamke anafeli. Sasa hilo ni tatizo. Unamwona Farao, kilichompoza kilikuwa ni nini? Ni njaa. Yeye na jeshi lake lote walikufa. Kama Farao na ufalme wake njaa ilimuua, kama kina Esau na kina Yakobo na kina nani na ufalme wao njaa zilifanya nini?
mm.
Ziliwaua. Wewe ni nani?
Ziliwaua. Mm, Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninapokuambia ya kwamba huyu kijana ana tatizo, mimi ni mtu mzima. Melebi, kati yangu mimi na baba, nani aliye kukwambia yule kaka muongo?
Baba.
Baba. Alikwambia on the spot, na hapo kipindi hicho mpaka sisi wenyewe tukawa tunamuona baba mnafiki tu. Sisi ndo tunaona penzi kama lote.
Ambia ni baba alishaona mwenyewe, nampigiwa zake simu, ananionea wivu.
Ananionea wivu. Sasa kuonea wivu wa nini?
Sijui mwenyewe.
Hivi unajua sasa hivi ndio unajiuliza hata wewe mwenyewe majibu una. Sasa kuonea wivu wa nini yani?
Nafikiri ni Mungu anakuwa anaamua kusema mapema.
Anatumia kinywa.
Ametumia ndoto zote nimezitafsiri kwa namna yangu nayoipenda mimi.
Namna unaelewa wewe. Maono yote namna unaelewa wewe. Mimi nakupa mpaka nafasi na kuelezea kwamba kijana kama ana mwanamke mwingine na anakuambia wewe kwamba huyu mwingine sijui nitamuacha, muongo. Anaporudi tena amesha sense njaa. Nilikwambia wanaume wananusa mwanamke ambaye yuko desperate, na utafanya anachokitaka kwa sababu uko nini?
We.
Uko desperate.
Desperate.
Sasa Jumapili ni siku ya kufuta hiyo hali. Wacha Mungu asimamie jambo lake. Unachokipoteza ndio utakachofanyaje, utakachokipata. Yesu alivyokuja akafa, alivyokufa pale watu walifikia amepoteza. Alituokote kwa sababu alikufa.
Amen.
Sometimes using'ang'anize mahusiano, mwache aende.
Wacha tufe.
Unaelewa? Wacha tufe. Si sina mtu, nikibaki sina mtu, nikienda yeye mwenyewe anitaki. Nifanyaje sasa?
Ngoja nibaki mwenyewe.
Ngoja nibaki mwenyewe. Unaelewa wewe Melebu, nakumbuka kuna kipindi mimi nilikuwa nampenda yule kaka anayefuga sijui wanyama pori, sio alikuwa na wafanyaji wale wanyama. Haya, leo ningekuwepo wapi? Msituni.
Mwenzangu ukopo huko unachunga nani? Bob Junior ambaye amekufa.
Unaelewa? Alafu nikamwangalia jinsi alivyokuwa ananipelekesha mimi na mashoga zangu, unaelewa eh?
Jamani, yule kaka alimtukana lakini.
Alikutukana sana. Jinsi ambavyo alikupa wewe matusi. Nikasema mimi kweli Amoki Abrahamu Nkonoki. Ndo nilikuwa nalilia hichi. Mpe Mungu nafasi. Mpe Mungu muda akupe show.
Amen.
Hawa walipogundua ya kwamba wamekubaliana na Mungu, ikakaa nguzo.
Amen.
Malaika aliyekuwa mbele akarudi nyuma. Huyo kijana anayekunyanyasa lazima afikie sehemu ajue wewe sio mtu wa kunyanyasika.
Amen. Amen. Amen.
Saa nyingine kubali Melebi, haina maana baada ya kumwacha yule kaka alikuja mwanaume mwingine immediately.
Hapana mama.
Ulikuwa na muda wa kujifunza njia za Mungu, ulikuwa na muda wa kujifunza neno, uliamua kuweka maendeleo yako kwenye kitu nini kingine.
Kabisa kabisa. Kingine, na nikajifunza muda wa kujiona mimi ni wa thamani na nastahili vitu vizuri.
Ni wa thamani, kwa sababu anakuambia maneno mabaya. Mtu mwingine unakaa naye anakaza kukwambia una madoa. Mwingine unakaa naye anakuambia mimi napenda mwanamke mweupe. Sasa mimi ni mweusi nijichubue?
Inabidi ukajipige kitu.
Sasa utajipiga kitu kitakoa. Kwa sababu mtu anakuambia mimi napenda wanawake kama kina Kim. Mimi sina mwili kama wa Kim. You understand? Sasa hivyo vitu vyote, hizo vurugu zote ni kwa sababu mtu ana njaa, anaanza kwenda kwenye surgery.
Amen.
Kwa sababu ana njaa, anaanza kufanya vitu ambavyo havina maana, havieleweki. Sasa niko hapa kukutangazia ibada hii ya wasichana, njaa yoyote inayokutesa wewe ndio unaijua, iwe ni njaa ya kazi, iwe ni njaa ya nini, inakupelekesha. Make sure you don't miss the service. Umeona watu wanavyokufa.
Amen.
We mpaka mnamwita mwenzenu mnamwambia jamani, hivi huyu kaka kwani anakufanya nini?
Yaani uelewi penzi gani analokupa wewe.
Hilo penzi lipi analokupa wewe ambao wenzio hatujawahi kupewa, nyinyi hamuelewi? Alafu tukikufuatilia wala hakupi penzi.
Wewe unakuwa tu umechanganyikiwa, kuna lile yes.
Unakuwa umechanganyikiwa.
Kuna ile unakuwa umeshawaambia mashoga zako, umeshawaambia ndugu zenu, lakini wewe mwenyewe unasikia lako, unamtafuta tafuta baby.
Sasa ifike sehemu
Pokea simu zangu basi baby. Uko wapi leo baby? Unakuwa unafurahia tu.
siku tatu jamani, mtu hapatikani hewani. Amekuwa Yesu kwamba ameteswa, amekufa, amefufuka. Uko tu pale unalia naye, anakuja anakwambia maneno ya uongo na we unakubali, ah sawa. Huo unyonge ufikie nini mwisho?
Amen.
Huo unyonge nasema ufike mwisho.
Amen.
Mimi sikuzi wasichana ambao hawana akili timamu kichwani.
Amen.
Ukichaa wote, wazimu wote, unarudi kwa ibilisi.
Amen. Amen.
Na kwa sababu huyo kaka hatategemea kwamba hivi karibuni unamuacha. Ngoja niwaambie watu kitu wasichonielewaga mimi. Hivi ninavyosema, mtu anasema hapana, mimi siwezi kuwa lonely. Nasema hivi, utakapojichanganya, narudia, kukaa online. Utakapojichanganya kuingia ndani ya jengo, mapenzi ya Mungu lazima yatimizwe.
Amen. Amen.
Sitafanya kazi ya hasara.
Amen.
Unajua Melebi, kuna saa mzazi uwaga anafanya vitu mtoto haelewi muda ule. Baadaye ndo anakuja kunipa kitenge. Baadaye ndo anakuja kuniletea maua.
Na kuniambia mama, naomba ufanye nini, unisamee, sikuwa na ile akili.
Amen.
Kuna times mzazi anafanya maamuzi kwa ajili ya watoto, kwa sababu mzazi kuna vitu ameona, mzazi kuna vitu amesikia.
Amen.
Na kwa nini tunapita juu ya madhabahu baada ya pale kusil haya maneno?
Amen. Amen.
Nimekwambia juu pale kutakuwa na moto, juu pale kutakuwa na jina la Alfa, juu pale kutakuwa na jina la Omega, na juu pale kutakuwa na Roho wa Bwana aliyetulia juu ya maji.
Amen. Amen.
Kama Roho Mtakatifu aliweza kutulia na akasubiri neno la Mungu, na neno la Mungu linasema hivi, Roho yule yule aliyemfufua Kristo anakaa ndani yetu.
Amen.
Manake hata wewe una uwezo wa kutulia, hata wewe una uwezo wa kuto kumshobokea mtu.
Amen. Amen.
Huwezi tu ukamwona mtu ghafla unamwaza ndoa, yani umemuona tu hata mjuani, hata muwasiliani, unawaza yani mama mimi pale nimeshaolewa, nimeshazaa. Hamna kitu kama hicho. Leo nimetaka tusikilize hili neno kwa sababu mindset za watu zinahitaji kupona.
Amen.
Una vita njiani, leo hiyo vita inaisha.
Amen.
Nitaomba kwa kifupi kwa sababu foundation yangu kubwa, na Mungu alisema usiku wa leo atasema sana kwenye nini? Kwenye neno.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaenda kuombea ufahamu wako.
Amen.
Nitaenda kuombea ibada ya Jumapili.
Amen.
Jumapili hata iweje usikose ibadani.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na encourage unaweza ukakaa online lakini don't miss the live service.
Amen.
Kuna tofauti, watu ambao wanakujaga ibadani wanaelewa. Imagine last week shetani alivyotuchezea mchezo kwenye live.
Kabisa mpaka watu wanachanganyikiwa. Somo la ndoto dada Mary, somo la ndoto mimi sijui nalitoa wapi.
Unaelewa? Unaelewa?
Kwa hiyo, Yes.
Inabidi tutulie ndio tu upload tena, lakini ungekuwepo kwenye ibada.
Yeah.
Unajua unaweza kuwepo. Kuna wale ambao kweli hawawezi, mtu labda yuko mbali sana, lakini wewe unaweza kuwepo.
Kabisa.
Nini kinakukalisha nyumbani? Basi wewe hujachoka. Bwana Yesu asifiwe. Tuta upload hilo somo tena, lakini hatujui ni lini, kwa sababu kuna vitu lazima tuviweke sawa. Sasa nataka mahali popote ulipoweka mkono wako kwenye moyo. Weka mkono kwenye moyo. Tunaenda kuombea mioyo yetu leo itusaidie kusimamia maamuzi. Tunaenda kuombea vinywa vyetu vikaongee neno la Bwana.
Amen.
Tunatamka hekima zitakuwa juu yetu.
Amen.
Tunatamka njaa hazitatumaliza, zitamaliza adui zetu.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako.
Amen.
Asante kwa ajili ya kila kitu kizuri Mungu ambacho umekusudia kukifanya.
Amen.
Tumeweka mikono yetu kwenye moyo kama ishara kukuonesha kwamba we surrender to you.
Amen.
We surrender to you.
Amen.
We surrender to you.
Amen.
Usiku wa leo Bwana, tunatamka kwamba vinywa vyetu vitajaa mamlaka.
Amen.
Na mioyo yetu itatema hekima.
Amen.
Na mioyo yetu itatema hekima.
Amen.
Baba, vile vita vya kupata vya njiani hatutafikiri fikiri jinsi tutakavyojibu, lakini Bwana wewe utatuongoza namna ya kujibu.
Amen.
Wewe utatupa watu watakaosimama upande wetu.
Amen.
Wewe utatusaidia kwenye kila neno ambalo tunatakiwa tulifanye.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninapita kwenye mioyo ya watoto wako.
Amen.
Wewe uichunguzae mioyo, chunguza njaa ndani yao. Chunguza njaa ndani yao. Chunguza njaa ndani yao. Na izime hiyo njaa ndani yao. Izime hiyo njaa ndani yao. Riko komanda, njaa zetu zote za kipepo, za miili, za umri ziende upande wa adui. Ziende upande wa adui. Ziende upande wa adui. Rendo bada kashiande rikoko shata bade, ziende upande wa adui kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunatangaza usiku wa leo, kila njaa inazimwa, kila njaa inazimwa. Huyo mtu macho yako na yawe wazi, na uone hicho kitu sio sawa, na uone hicho kitu sio sawa. Damu ya Yesu kwenye moyo wako, damu ya Yesu kwenye ufahamu wako, damu ya Yesu kwenye macho yako, damu ya Yesu kwenye kinywa chako, in the mighty name of Jesus. Ninaona msichana unasikia kutapika, hiyo ni njaa ya kipepo inaondoka. In the mighty name of Jesus.
Yes, kwa damu ya Yesu. Jete pataya, robo shataya, robo shataya, rabababababande, robobobobobo shataya, kwa damu ya Yesu, robotaya, robo shataya, ramanda ya kataya, labababababababa,
Tunasafisha hiyo njaa, tunasafisha hiyo njaa, tunasafisha hiyo njaa, tunaizima in the mighty name of Jesus. Malalamiko yote, malalamiko yote, malaumu yote, riko komanda, kuona uoni mbele, kuona uoni ulikotoka, damu ya Yesu ipite kwenye moyo wako, damu ya Yesu ipite kwenye moyo wako.
Shataya, katika jina la Yesu.
Ninaona mtu ana majeraha, Baba anakuponya hayo majeraha.
Amen.
Bwana Yesu anakuponya hayo majeraha.
Amen.
Rako komanda brade, hayo majeraha yanaondoka.
Rapatabataya. Amen.
Wameshakuumiza sana mpaka uelewi. Hivi ninavyoongea unasikia uchungu moyoni, na huo uchungu nasema unaondoka, nasema unaondoka.
Amen. Amen. Amen.
Mwingine unapata vikifika njiani vinaondoka. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninatangaza ya kwamba hivyo vitu vyote, ninatangaza ya kwamba hivyo vitu vyote, ninatangaza ya kwamba hivyo vitu vyote rikomanda vinavyoishia njiani sasa vitafika mwisho, sasa vitafika mwisho.
Rapataya. Kwa damu ya Yesu. Rashataya. Amen. Amen.
In the mighty name of Jesus.
Ropotaya mande.
Baba, kila anayesikia sauti hii, kila atakayesikia habari za ibada hii, ninamweka wakfu mikononi mwako.
Amen.
Nanyunyiza damu ya Yesu mahali popote alipo, Mpe neema ya kufika ibadani, ili apite juu ya madhabahu, ili asikie neno la asubuhi, ili asikie neno la mchana.
Rashatapataya. Rabashataya, Rabasotoromashataya, Rapasakataya, Rapashataramande, Roboshakataya, Rabashataramande, Zokopataya mande, Rabababashataya mande, Roboshakataramande, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus, kila nyuki waliotumwa, kila mvua za kipepo, kila umeme wa kipepo, tunavikata kuanzia sasa, tunavivuruga kuanzia sasa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila paka wanaokuhubiria, in the mighty name of Jesus, we cast them out.
Rapashataya, Rabababababaya, Roboshataya, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
We cast them out. Tunatangaza kuanzia sasa, hautajikatia tamaa tena, hautajirudisha nyuma tena, hautasema ninateswa maana sina mwingine.
Rapataya. Amen, amen, amen.
Katika jina la Yesu natangaza mwanzo mpya kwenye moyo wako, mwanzo mpya kwenye moyo wako, mwanzo mpya kwenye moyo wako.
Rashatapataya. Amen, amen, amen.
Nataka kila mtu unayeomba useme, Baba nipe mwanzo mpya.
Baba nipe mwanzo mpya.
Riando brade.
Baba nipe mwanzo mpya.
Yes, kwenye mahusiano yangu, kwenye kazi yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye usichana wangu, kwenye kila eneo.
Mwanzo mpya kwenye mahusiano yangu, mwanzo mpya kwenye kazi yangu, mwanzo mpya kwenye uchumi wangu, mwanzo mpya kwenye usichana wangu, mwanzo mpya kwenye umama wangu, mwanzo mpya kwenye ubaba wangu, mwanzo mpya kwa mume wangu.
Rikamanda ramasikataya rakoko shatamanda rebebebe shakataya.
Rapashataya mande yataramande rapataya.
Nataka tuombee watoto. Nimesema wamama wote asubuhi, njoo kwa niaba ya mtoto wako hata kama ni mdogo. Mchana ndo upite naye madhabahuni.
Amen.
Nataka tuombee watoto wenyewe bado hawaelewi maana ya njaa.
Jatabaramazotoyo mande rapataya mande lakatala mande.
Umri wao ukifika shangaa asikii njaa ya kipepo. Baba, ninakabidhi wasichana wote wadogo, nakabidhi vijana wa kiume wote wadogo.
Amen.
Njaa ya pesa haitawaingiza kwenye shida, njaa ya affection haitawaingiza kwenye shida, njaa ya kibali haitawaingiza kwenye shida.
Amen. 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 Amen.
Rino mashina madekamanda.
Rashata pata pataya.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Rabashakaramande. Roboshakaparamande. Rababababababababataya.
Natangaza umri wao utakapofika, e Bwana, wa wao kuposesi vitu, njaa zitawamaliza.
Rapashakataramamamande. Roboshatarabababababataya. Amen.
In Jesus mighty name. Mungu tunakushukuru kwa ajili ya ibada.
Amen.
Tunaifunika kwa damu yako.
Amen.
Asante kwa ajili ya ibada ya asubuhi. Asante kwa ajili ya kila mkono ambao utamgusa, e Bwana. Ninatamka kwamba kila atakayeguswa njaa itaondoka, magonjwa yataondoka, matatizo yataondoka, nuksi zitaondoka, kila ubaya utaondoka.
Amen. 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 Amen.
Asante kwa ajili pia ibada ya mchana Bwana, ambayo familia nzima inafika, ya mahusiano na uchumi. Ninatamka ya kwamba kile kile ambacho kilikuwa kinawazuia kutokupita njiani kitaondolewa na hekima yako itawapa watu nafasi.
Amen.
Asante maana juu ya madhabahu tutakapokanyaga tutaondoka na ushindi. In Jesus mighty name.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Na kama unahudhuria hapa unasema mimi nataka kuokoka, kabla sijamwachia mama aende, naomba nimkaribishe mama kwa ajili ya kuokoka. Lakini pia kama unasema leo baada ya kusikiliza hichi kipindi nataka nitoe na sadaka, nitaomba ushike sadaka yako kabisa.
Amen.
Mama atakapomaliza kuongoza watu kwa ajili ya kuokoka, mama utatuombea moja kwa moja kwa sadaka zetu.
Amen. Sema na mimi, Bwana Yesu, asante kwa kunipenda.
Bwana Yesu, asante kwa kunipenda.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia sasa mimi ni wako na wewe ni wangu.
Kuanzia sasa mimi ni wako na wewe ni wangu.
Basi kama umesema sala hii, hakikisha unatuandikia kwenye namba zetu za huduma ambazo Dada Milebi atakutajia. Lakini pia kama una sadaka yako, kuna watu ambao najua wamefunguliwa, kuna watu ambao wameponywa, una shukrani au una sadaka yako unataka kumwambia Mungu nisaidie kwenye hii changamoto ambayo ninayo nyingine, mwingine unasikia kumshukuru Mungu in advance, pia unaweza ukafanya hivyo.
Amen. Amen. Amen.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya kila kitu ambacho umekusudia kukifanya.
Amen. Amen.
Asante kwa ajili ya sadaka za watoto wako wanazokutolea usiku wa leo.
Amen.
Mungu, tunazitakasa kwa damu yako, tukitamka kwamba maneno yanayosema nyuma yake yakawe halisi.
Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen. Amen.
Na nataka ni okay.
Basi utatuma sadaka yako kwenye namba 0717 047 067, 0717 047 067.
Pole.
Mama karibu.
Asante. Nataka tumalizie hichi kipindi niwasisitize wasichana kuhusiana na ibada ya Jumapili. Kama kweli hilo jambo linakunyanyasa, fika.
Amen.
Every Sunday kuna vitu Mungu anafanya.
Amen.
Na tunaonekanaga tunaongea vitu very simple mpaka utakapoona testimony za wenzio ndo unachanganyikiwa.
Amen.
Msichana, usiache kuja asubuhi.
Amen.
Inawezekana wewe huna shida ya njaa, lakini Mungu anapoita msichana, chochote anachotaka kukifanya anakifanya, hufanya lolote limpendezao.
Amen. Amen.
Lakini baada ya ibada ya asubuhi tutakuwa na ibada ya mchana, vita vya kupata. Inawezekana wewe umeshapata, lakini kuna vitu vingine havijakaa sawa. Una ndugu zako unaowajua. Jumapili beba document yoyote unaotaka kuiacha kwenye nini? Madhabahu, ambayo ni copy.
Madhabahu ambayo ni kopi.
Beba kopi ya kwenye uchumi wako, beba kopi ya ishu ya mahusiano.
Mm.
Kama ni msichana una kijana, njoo mwache kwenye altar.
Mm. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha madhabahu ikutetee this time.
Amen. Amen.
Na baada ya ibada ya pili tutapita juu ya nini ya madhabahu.
Madhabahu.
Beba watoto wako, beba msichana.
Amen. Amen.
Watu wengi wameona, tunasisitiza mpaka mtoto afanye nini? Akanyage.
Mm.
Mahali popote mlipo pakanyaga, nimefanya nini? Nimewapa.
Amen.
Vitu ambavyo Mungu anavifanyaga kwenye hii ibada vinakuwa gani unspeakable. Kwa hiyo nataka nikutie moyo, hakikisha unafika, kisiwepo kitakachokuzuia.
Amen. Mm. Mm.
Mungu awabariki sana.
Amen.
See you on Sunday saa 3 kamili asubuhi.
Amen. Ibada ya wasichana na saa 7 kamili, ibada ya mahusiano na uchumi, na nafikiri utakuwa umebarikiwa na kusisitiza, hata kama msichana haujazaa bado, hauna mtoto, naomba uje na tumbo lako la uzazi. Tamka watoto ambao wako kwenye tumbo lako ambao unajua Mungu atafanyaje, atakupa. Lakini pia tutaendelea kutuma taarifa zote kwenye social media zetu, namna ya kufika. Pia kama ni mara yako ya kwanza unataka kuja, tutatupigia kwenye namba 0716 052202, 0716 052202. Karibu ufike tuone kitu gani ambacho Mungu anataka kutufanyia kwa pamoja. Mungu akubariki sana na asante.